In Genesis chapter number 3,
Tuko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3
from verse 1 up to verse number 7.
mstari wa kwanza hadi wa 7.
I want to request you to follow as I read,
Nataka kuulizia ukapate kunifuata ninapolisoma,
because I have a couple of scriptures to look at before we can continue.
maana niko na kadha wa maandiko ya kuiangalia.
Genesis chapter 3 from verse number 1 to 7.
Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Now the serpent was more cunning than any beast of the field which the Lord God had made. And he said to the woman, "Has God indeed said, you shall not eat of every tree of the garden?" And the woman said to the serpent, "We may eat the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, you shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. Then the serpent said to the woman, "You will not surely die, for God knows that in the day you eat of it, your eyes will be opened, and you will be like God, knowing good and evil." So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant for the eyes, and a tree desirable to make one wise, she took of its fruit and ate. She also gave to her husband, and with her he ate. Then the eyes of both of them were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made them coverings. We move to Joshua chapter 7.
Twende Yoshua sura ya 7.
Move to Joshua chapter number 7.
Kitabu cha Yoshua sura ya 7.
Bear with me. Joshua chapter number 7.
Yoshua sura ya 7.
I'll read a couple of scriptures there, but I want you to go read the whole chapter to get the context.
Nitasoma maandiko kadha wa kadha pale, lakini nakuulizia ukafuate na uende ukasome hiyo sura lote.
Joshua 1 verse 7, the Bible says, "But the children of Israel committed a trespass regarding their cursed things. For Achan, the son of Carmi, the son of Zabdi, the son of Zerah, and the tribe of the tribe of Judah, took of the accursed things. So the anger of the Lord burned against the children of Israel. Now Joshua sent men from Jericho to Ai, which is beside Beth-Aven, on the east side of Bethel, and spoke to them, saying, 'Go up and spy out the country.' So the men went up and spied out Ai. Verse 3, and they returned to Joshua and said to him, 'Do not let the people go up, but let about 2,000 or 3,000 men go up and attack Ai. Do not weary all the people there, for the people of Ai are few.' Verse number 6, then Joshua tore his cloth and fell to the earth on his face before the ark of the Lord until evening, he and the elders of Israel, and they put dust on their heads. And Joshua said, 'Alas, Lord God, why have you brought these people over to the Jordan at all, to deliver us in the hand of the Amorites, to destroy us? Oh, that we had been content and dwelt on the other side of Jordan. O Lord, what shall I say when Israel turns its back before its enemies? For the Canaanites and all the inhabitants of the land will hear it and surround us and cut off our name from the earth. Then what will you do for your great name?' So the Lord, verse 10, said to Joshua, 'Get up. Why do you lie thus on your face? Israel has sinned, and they have also transgressed my covenant, which I commanded them. For they have even taken some of their cursed things and have both stolen and deceived, and they have also put it among their own stuff.' I want to jump up to verse number verse 15. Then it shall be that he who is taken with their cursed thing shall be burnt with fire, and he and all that he has, because he has transgressed the covenant of the Lord, and because he has done a disgraceful thing in Israel. So Joshua rose early in the morning and brought Israel by their tribes, and the tribe of Judah was taken. He brought the clan of Judah, and he took the family of Zarite, and he brought the family of the Zarite man by man, and Zabdi was taken. Then he brought his household man by man, and Achan, the son of Carmi, the son of Zabdi, the son of Zerah, of the tribe of Judah, was taken. Now Joshua said to Achan, verse 19, My son, I beg you, give glory to the Lord God of Israel and make confession of him, and tell me now what you have done. Do not hide it from me."
And Achan answered Joshua and said, "Indeed, I have sinned against the Lord God of Israel, and this is what I have done. When I saw among the spoils a beautiful Babylonian garment, 200 shekels of silver, and a wedge of gold weighing 50 shekels, I coveted them and took them, and there they are, hidden in the earth in the midst of my tent with the silver under it." Lord, we thank you for the reading of your word.
Bwana, tunakushukuru kwa kusoma neno lako.
Help us, O God, to bring to remembrance everything that you want us to look at today.
Tusaidie Bwana tukapate kukumbuka kila kitu tunachohitaji tukapate kuangalia siku ya leo.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen. You can have your seat with a smile in Jesus' name.
Amina. Unaweza ukaketi na tabasamu kwa jina la Yesu.
I'm glad to see you this morning, looking blessed and heavenly bound.
Furahia kuwaona siku ya leo mkionekana waliobarikiwa
And heavenly bound.
na
Hallelujah. Felix, what has happened?
haleluya.
Please come to my frequency. Hallelujah.
Amina.
We thank God for this morning.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
I'm privileged to bring to us the word of God.
Kitunukiwa kwa nafasi ya kuleta neno la Mungu.
I know there's a series that I have not yet completed,
Najua kuna mafundisho ambayo sijakamilisha.
but this is what was laid in my heart this week.
Hii ndio iliyowekwa moyoni mwangu juma hili.
So we can always put a series on stop and then continue some other time.
Tunaweza tukaweka mzururu wa mafundisho kikomo na kuendeleza wakati mwingine.
I want to speak to us on a sermon titled, Three Gates, One Choice.
Nataka niongee juu ya somo nimeipatia malango matatu chaguo moja.
Three gates, one choice.
Malango matatu, malango matatu chaguo moja.
Three gates, one choice.
Malango matatu chaguo moja.
I want to begin with a story that I read
Nataka nianze na hadithi ambayo nimelisoma.
elsewhere, not in the Bible,
Nilisoma mahala pengine, si kwa Biblia.
that some people came to the doors or the gates of heaven,
Baadhi ya watu walikuja kwa malango ya mbinguni,
married men, married women.
watu walioana,
And there was this order that was given
na kulikuwa na hii amri iliyokuwa imetolewa
that all the men should have two lines.
ya kwamba wanaume wote wanastahili kuwa na laini mbili.
They should line up on two different lines.
Wanastahili kupanga laini mbili tofauti.
Line number one was going to be those married men,
Laini ya kwanza ilikuwa iwe ya wale wanaume waliooa
that have truthfully been the heads of their families.
ambao wamekuwa kweli kuwa vichwa vya jamii yao,
They have led their families. They have provided for their families.
wameongoza jamii zao, wametosheleza jamii zao.
In other words, they have taken care of their families.
Kwa maneno mengine, wameshughulikia jamii zao.
They are responsible men.
Wanaume waliojukumika wanastahili kuwa mstari wa kwanza.
They should line up on line number one. And then line number two will be for those men whose wives are the heads of their families.
Mstari wa pili ilikuwa ya wale wanaume wale ambao wake zao ndio vichwa vya jamii.
Do you want to take a guess how the lines were looking at?
Je, wataka kuangalia vile laini zilivyokuwa?
Can you imagine how the lines were looking at?
Unaweza ukawaza vile laini zilikuwa.
So the line number one was the line with only one person.
Laini ya kwanza ilikuwa tu ni laini iko na mtu mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Only one person was on the line that was the man that was truly heading his household.
Mtu mmoja ndiye alikuwa kwa ule mstari ambao wa yule mtu aliyekuwa anaongoza jamii yake kikweli.
The line that the wives had taken over their families
Ile mstari ambao ya wale watu wanaume ambao wake walikuwa wamechukulia jamii
was getting longer and longer and longer as the men kept on coming.
ilikuwa ndefu, ilikuwa ndefu na ndefu.
And before they had lined up, the women were told now they are going to be ushered somewhere to go and talk to Martha and Mary, the sisters of Lazarus.
Kabla wapange laini, wakaambiwa mtaongozwa mahala mwende mkaongee na Martha ambao ni ndugu zake Lazaro.
Please, I want you to know this is just a fiction story.
Nataka ukapate kujua tu hii ni hadithi.
But I liked the story because a question that was asked is what I want us to look at.
Nalipenda hiyo hadithi maana swali iliyoulizwa kwa hadithi hiyo ndio nataka tuiangalie.
So the angel that was giving these instructions came to the man that was standing on that line.
Malaika aliyekuwa anapeana maagizo akakuja kwa yule mwanaume aliyekuwa amesimama laini ya kwanza.
And he said, "Congratulations, man.
Akamwambia, pongezi ewe mwanaume.
You are the only man that has been taking care of your family.
Wewe ndiwe mwanaume wa pekee ambaye umekuwa ukiangalia jamii yako vizuri.
Tell us, how did you make it?"
Tuambie ulifaulu jinsi gani?
And then the writer of the story said the man looked at him sheepishly.
Na hiyo mwandishi hiyo hadithi anasema kwamba huyo mwanaume aliangalia huyo malaika kwa mshangazo.
And he said, "It is my wife who told me to stand here."
Akasema ni mke wangu aliyeniambia nisimame hapa.
Okay, you will not get it now. You'll get it later.
Hiyo utaipata sasa, utaipata baadaye.
And the angel began to ask, how did we get here?
Na malaika akaanza kuuliza, tulifika aje hapa?
When did men stop looking after their families?
Ni lini wanaume waliacha kuangalia jamii zao?
Now, apart from the story, I am asking us a question.
Kando hiyo hadithi na wauliza swali.
Have you ever reached a place and you asked yourself, how did I get here?
Umewahi fika kiwango ama mahala na ukajiuliza nimefika hapa jinsi gani?
Have you ever got home and looked back into your life and thought, wow, how did I get here?
Umewahi enda nyumbani na ukatazama, ukatafakari, ukaangalia, nimefika hapa jinsi gani?
Adam and Eve asked the same question.
Adamu na Hawa wakauliza hiyo swali.
God has created them and has put them in this beautiful Garden of Eden.
Mungu amewaumba na akawaweka kwa hii bustani nzuri ya Edeni, na amewapatia utawala juu ya kila kitu.
And he has given them dominion over everything. And he has given them instructions on how they're going to live in this garden.
Amewapatia maagizo jinsi watakavyoenda kuishi.
But somewhere along the line, something happened.
Lakini hapo njiani kitu kikatendeka.
The Bible says that the serpent was more cruel, was crafty actually.
Biblia inasema kwamba nyoka alikuwa mwerevu, akamwendea mwanamke, akaanza kuongea na yeye,
And so he went to the woman and he began talking to her, asking her, did God really say that you should not eat the fruit?
akamuuliza, je, Mungu alisema hakika msile huyo mti?
And the Bible says the woman said, no, we are to eat every other fruit from every tree apart from the tree of life that is at the center of the garden.
Mwanamke akamwambia, tulikuwa tule kila mti mwingine isipokuwa tu ule mti ulioko katika bustani la Edeni.
And then Satan or the serpent began showing Eve that God, there are some things he's withholding from you.
Nyoka akaanza kumuonyesha Hawa ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu anazuia kwenu.
God knows that if you eat this fruit, you're going to have to be like him. You're going to have knowledge and wisdom and be like him.
Mungu anajua mkila huyo mti aliyowakataza mtaenda kujua mema na mabaya, mtakuwa kama yeye.
And then the woman began to look.
Mwanamke akaanza kutazama.
And the Bible says that as she looked at the fruit,
Biblia inasema alipoutazama huo mti,
it was good for food.
ulikuwa mzuri kwa chakula,
It was pleasant to the eyes and desirable to make one wise.
ulikuwa wa kupendeza kwa macho na kutamanika kula.
Now, these are the gates that I want to talk about.
Haya ndiyo malango nayotaka kuongea juu yake.
Remember, our topic is three gates, one choice.
Kumbuka kichwa cha ujumbe wetu ni malango matatu chaguo moja.
The tree was good for food.
Huo mti ulikuwa mzuri kwa chakula, ilikuwa ya kupendeza kwa macho,
It was pleasant to the eye. It was desirable to make one wise.
ulikuwa wa kutamanika kufanya mtu mmoja awe mwerevu.
We have also read the story of Achan.
Tumepata kusoma pia hadithi ya Haji.
The children of Israel have been brought by the Lord from Egypt, the land of captivity.
Wana wa Israeli wameletwa na Bwana kutoka Misri, nchi ya utumwa,
And they are being taken into the promised land.
na wanaelekezwa ama kuongozwa katika nchi ya ahadi.
And sometimes God would speak to them as they go to attack a city or a country and ask them to take some things and not to take some things.
Wakati mwingine Mungu angeongea na wao wanapoenda kushambulia mji na kuwauliza wachukue baadhi ya vitu na wasichukue vingine.
And so one of the cities that was conquered was Jericho.
Mmoja wa mji uliopata kushambuliwa ilikuwa Yeriko.
And God had given instructions on what to be taken and what not to be taken.
Mungu alikuwa amepeana maagizo kile cha kuchukuliwa na kile ambacho si cha kuchukua.
And then this gentleman that we have read his story in Joshua 7,
Na kuna huyu mtu ambaye tumesoma hadithi yake katika Yoshua 7.
his name is Achan.
Jina yake ni Hai.
And the Bible says that Israel had sinned against God, for they had taken the accursed things.
Biblia inasema ya kwamba Israeli walikuwa wametenda dhambi kwa Mungu, maana walikuwa wamechukua vitu vya nchi ingine.
God had given an instruction.
Mungu alikuwa amewapatia maagizo
The same way he had given an instructions to Adam and Eve
vile alivyokuwa amewapatia maagizo Adamu na Hawa
that eat every other fruit from every other tree, but this one do not eat.
ya kwamba kuleni kila mti mwingine, lakini mti ulio katika bustani msiule.
He has also told the children of Israel, as you go into battle, be careful not to take their cursed things.
Akawa pia amewaambia wana wa Israeli, mnapoenda kwa vitani, kuweni waangalifu msichukue vitu vyao.
Some translations call them devoted things.
Tafsiri zingine zinaziita vitu viliowekwa wakfu.
But the Bible says that Achan,
Biblia inasema hai,
he looked at the garment and it was desirable and it was lovely.
akaangalia vazi na ilikuwa ya kutamanika, ilikuwa ya kupendeza.
And he took some gold and silver
Akachukua baadhi ya dhahabu na fedha
so that he can go and hide them in his tent, so that later on it would give him some sort of social status.
ili aende akayafiche kwa hema yake, ili baadaye impatie mapato,
Social status.
kupata kuinua hali yake,
Social status.
Hali ya kujisikia yeye ako sawa, ako na vitu,
Yes, now you got it. So that he could feel that he's important.
ili apate kujisikia yeye ni muhimu.
The Bible says that as they went to fight or to, yes, to fight Ai,
Biblia inasema walipokuwa wanaenda kushambulia mji wa Ai,
remember these are people that are just coming from defeating or taking over Jericho.
kumbuka hawa ni watu ambao wametoka kushambulia Yeriko.
So they are confident that they are going also to beat Ai because it is a small country.
Wako na ujasiri, wataenda kupiga mji wa Ai maana ni mji mdogo.
And the spies that had been sent came and gave Joshua a report that don't send the whole army. In fact, don't tire them. Just send 2,000 or 3,000 men.
Na wale watu waliotumwa wakapeleleze, wakaja wakamwambia Yoshua, usitume watu wote, tuma tu kama 2,000.
3 gates, one choice.
Malango matatu chaguo moja.
3 gates, one choice.
Malango matatu chaguo moja.
And when the spies came back and Joshua said, okay, the men should go to war.
Wapelelezi waliporudi wakasema ni sawa, wanaume wanaweza kaenda kwa vita.
But they did not know that they were going to be slain.
Hawakujua ya kwamba wataenda kupigwa.
36 of them were killed, the Bible records.
Ya Biblia inakiri ya kwamba baadhi yao waliuliwa
And they fled before the people of Ai.
na wakapata kutoroka mbele ya watu wa Ai.
And it was told of Joshua that the army of Israel has fled from the army of Ai.
Na Joshua akaambiwa ya kwamba jeshi la Waisraeli limepata kutoroka mbele ya jeshi la Ai.
They had gone with the confidence of how they beat Jericho is the same way they're going to beat Ai.
Walienda na ujasiri, jinsi walivyoshambulia Yeriko ndivyo watakaoenda kushambulia Ai.
But there was a gate that was already open in their midst and they did not know.
Lakini palikuwa na lango iliyofunguliwa miongoni mwao na hawakujua.
And Joshua fell down on his face and began to cry and weep, asking the Lord why he has left them to be humiliated by a small country like Ai.
Yoshua akararua mavazi yake na akaanguka mbele na akauliza kwa nini ameruhusu akapata kupigwa na jeshi ndogo kama Ai.
In the story of 1 Samuel chapter 15,
Katika hadithi ya Samueli wa kwanza 15
we find a man called Saul.
tunampata mtu aitwaye Sauli,
And he also has been given some instructions
na amepewa maagizo
to go and do something.
aende akafanye kitu.
And the Bible says from verse number 14 and 15,
Biblia inasema kuanzia mstari wa 14 na 15,
so that we can understand. But Samuel said, what is this? The bleating of the sheep in my ears and the lowing of the oxen which I hear. And Saul said, they have brought them from the Amalekites, for the people spared the best of the sheep and oxen to go sacrifice to the Lord your God, and the rest we have utterly destroyed. So God had given an instruction to go and destroy the king of Amalekites.
Mungu alikuwa amepatiana maagizo kwa Sauli aende akaharibu ufalme wa Amaleki.
But Saul decides that this sheep and this goat, they are fattened well. We can get them for sacrifice.
Sauli akachagua ya kwamba hawa kondoo na hawa mbuzi wamenona ni wazuri, tunaweza tukawachukua.
He also spared the king and took him out,
Akapata kuweka yule mfalme na akamchukua
ignoring or not fulfilling the instructions that God has given.
pasipo kutimiza maagizo ambayo Mungu alikuwa amepeana.
3 gates, one choice.
Malango matatu, chaguo moja.
All these stories, they have a pattern
Hadithi hizi zote ziko na mtindo fulani
which if we carefully look into them,
ambao tukiangalia kwa umakini
we will see our lives reflecting in them.
tutaona maisha yetu yakipata kuangaziwa kwa hizi hadithi.
Going back to Genesis chapter 3, Eve is looking at the forbidden tree.
Tukirudi kwa Mwanzo sura ya 3, Hawa anaangalia ule mti uliokatazwa, waliokatazwa.
The text tells us 3 things
Hiyo fungu linatuambia mambo matatu juu ya kile alichoona.
about what she saw. Thing number 1 is that the fruit was good for food.
Jambo la kwanza, mti ulikuwa mzuri kwa chakula.
Thing number 2 is that it was pleasing to the eye.
Jambo la pili, ulikuwa unapendeza kwa macho.
And number 3 is that it was desirable for gaining wisdom.
Jambo la tatu, ulikuwa wa kutamanika kupata hekima.
That is in Genesis chapter 3 and verse 6.
Hiyo iko Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 6.
3 gates.
Malango matatu.
Every temptation you and I face
Kila jaribu wewe na mimi tunaokubana nalo
enters through one of those 3 things.
inapata kuingia kupitia moja wa hayo mambo.
We look with our eyes
Tunaangalia na macho yetu, tunapata kutumbuizwa, tunafutwa.
and we are enticed. We are drawn. Wow, she's so beautiful.
Inapendeza, ni nzuri,
Wow, he's so handsome. Wow, it is so nice.
ni nzuri, ni ya kupendeza, natumaini naweza nikapata.
Wow, I wish I can get it. The gate of the eye.
Lango la majicho,
Watch also the pattern that Achan went through.
ule mtindo ambao pia Achani aliopitia.
He saw a beautiful robe,
Aliona vazi iliyokuwa nzuri, ile lango la jicho,
the gate of the eye. He saw that it was looking like royalty
akaona ilikuwa yakaa kifalme
and that it would give him a social status.
na ya kwamba itamfanya asikie mtu maalum.
You know, I went to look up why this Babylonian garment was so important that Achan had to take it and hide it.
Nalienda kutazama kwa nini ili vazi la Babiloni ilikuwa nzuri, Achani aichukue na apate kuificha.
And I found out that it was imported from Mesopotamia.
Nikapata kujua ya kwamba ilikuwa imenunuliwa kutoka Mesopotamia,
It used to be worn by those people that are wealthy.
ilikuwa inafaliwa na wale watu walio matajiri.
So Achan is here in the process of fulfilling God's will
Achani yuko hapa katika hali ya kutimiza mapenzi ya Mungu ya kuharibu ile Yeriko
of destroying that Jericho and not being accompanied by anybody.
na pasipo kuambatana na mtu mwingine,
He comes across an expensive garment.
anakuja kupatana na vazi la kifahari.
His eyes saw and he realized, wow, what a beautiful garment.
Macho yake ikaona na akatazama ni vazi nzuri ya aina gani.
Just like you and me.
Kama wewe na mimi
When we find ourselves in situations, nobody is watching us.
tunapojipata katika hali hakuna mtu anatutazama, hakuna mtu anatunakili,
Nobody is recording us. We know that whatever we are looking at is not godly.
tunajua kile tunachoangalia si cha kiungu.
But alas, it is nice.
Alas, ni nzuri, ni nzuri kwa macho,
It is good to the eye. It is bringing some sort of comfort. It is bringing some sort of confidence.
inaleta baadhi ya faraja, inaleta ujasiri.
Three gates, one choice.
Malango matatu, chaguo moja.
The Bible says, when he was asked by Joshua that give glory to God and tell me what you did.
Biblia inasema alipoulizwa na Yoshua, mpatie Mungu utukufu na unipatie kile ulichofanya.
He said that I saw it and I coveted it.
Akasema ya kwamba naliona na nikaitamani.
Gate number two, the gate of the stomach.
Lango la tatu, lango la tumbo.
Anything that gives satisfaction to the flesh,
Chochote kinachokupatia kutosheleza mwili, iwe ni chakula, iwe ni tendo,
be it food, be it action, but it gives you a sense of satisfaction.
inakupatia hisia ya kutosheka.
I am going to clothe myself in this garment of the Babylonian garment.
Nitaenda kujivika ili vazi la Kibabiloni.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Three gates, one choice.
Malango matatu, chaguo moja.
We look also at the story of Saul.
Tunapotazama hadithi ya Sauli,
He saw the sheep that were good.
aliona makondoo waliokuwa wazuri,
The cattle, they were beautiful.
wale mifugo iliyokuwa mizuri, badala ya kuziharibu na moto.
Instead of destroying them with the fire, why not preserve this one?
Kwa nini tusihifadhi hawa wazuri?
How did he know that they were good? Through the eye, the gate of the eye.
Alijuaje kwamba walikuwa wazuri? Kupitia lango ya macho.
Three gates, one choice.
Malango matatu, chaguo moja.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
When the married men came to line up,
Wakati wanaume walio walipopanga mstari, palikuwa na chaguo la kuambia ukweli, lakini mwanaume mmoja akaamua, kwa neno la mke wangu nitaenda kusimama hapa.
there was a choice to tell the truth. But one man decided, by the word of my wife, I am going to stand here. It is appealing from the outside.
Linaonekana nzuri kwa nje,
It brought a picture of how united his family is.
inaleta taswira ya vile jamii yake inaonekana vizuri, ya kwamba anatawala jamii yake kutoka nje, lakini kutoka ndani alijua anatenda kazi na uongo.
That he was in control of his family from the outward. But deep within, he knew he was operating on lies. He knew he was operating on deception.
Alijua anatenda kazi kwa uongo.
The Bible says that when God began to speak to Joshua and tell him, arise, why are you lying down on your face? Because Israel has committed a sin.
Biblia inasema Mungu alipoanza kuongea na Yoshua akimwambia inuka, kwa nini umelala chini? Israeli wamefanya dhambi,
That they have even deceived.
wamedanganya.
I that sent them, I that have been with them, and gave them an instructions to not take any of their cursed things.
Mimi naliyewatuma, mimi ambaye nimekuwa na wao na kuwapatia maagizo msikue baadhi ya vitu vyao,
Because anybody that takes of their cursed things shall be destroyed.
maana mtu anayechukua vitu vilivyowekwa wakfu ataharibiwa.
But still, Israel went and took.
Israeli wakaenda wakachukua.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes we find ourselves in gates.
Wakati mwingine tunajipata katika
The gates of marriage.
lango ya ndoa.
You're about to get married.
Uko karibu kuoa.
Here is a non-believer.
Hapa kuna mtu ambaye hajaokoka, lakini wewe ni muumini.
But you are a believer. You know what scripture says?
Unajua vile maandiko inasema,
That a believer, you cannot be yoked together with a non-believer.
kama muumini huwezi ukafunganishwa na mtu asiyemwamini.
But when you look at him outwardly, oh, he's so handsome.
Lakini unapomtazama nje, oh, ni mzuri, ni mzuri, ni mrembo, siwezi nikaacha huyu.
Oh, he is so good. Oh, she's so beautiful. I cannot leave this one. God will understand.
Mungu tu utanielewa.
Like Achan, what do you do?
Kama Achani utafanya nini?
You take the Babylonian garment and you go into your tent and you hide it under the Ground, thinking that the Lord God, who has given instructions that do not keep their cursed things, his eyes are on you.
Unachukua vazi la Babiloni na unaenda kwa hema lako na unaificha chini ya ardhi, ukiwaza kwamba Jehova Mungu amekupatia maagizo ya kwamba usichukue vitu vilivyotakaswa, ya kwamba macho yake yako juu yako.
And things began to go haywire.
Mambo yanaanza kwenda vibaya.
Ai was a very small city,
Ai ulikuwa mji mdogo,
but the men of Israel fled before them.
lakini wanajeshi wa Israeli wakaanguka mbele zao,
Because it didn't matter whether they had 1,000 or 2,000 or 1,000 armies.
maana hawakujali, waliongozwa 1,000 ama 2,000.
God was not in that thing.
Mungu hakuwa katika hiyo.
God was not going to give them victory just because of his name.
Mungu hakuwa akawapatie ushindi kwa sababu ya jina lake.
Because he seriously said, do not take an accursed thing and put it in your midst.
Maana alisema msichukue vitu vyao vilivyowekwa wakfu.
There was an available gate.
Kulikuwa na mlango uliopatikana, wakachagua kwendea huo mlango.
They chose to walk through it. Imagine the sin of one man.
Unaweza waza dhambi la mtu mmoja,
The sin of one person caused defeat, caused the lives of 36 men.
dhambi la mtu mmoja ikasababisha kushindwa, ikasababisha maisha ya watu 36 wakauliwa.
They were slain, and it was a reproach to Israel
Ilikuwa aibu kwa Israeli
because of disobedience.
kwa sababu ya kutotii.
The gate of the eye.
Lango la jicho.
We look at things that are so enticing.
Tunaangalia mambo yanayotamanika,
We look at things that are forbidden for us to consume.
tunaangalia vitu ambavyo vimekatazwa kwetu kutumia, lakini maana zinatupatia kutosheka.
But because it gives us a satisfaction, we allow ourselves to walk into that gate.
Tunachagua kutembea kwa hiyo lango.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Saul saw the sheep and the cattle.
Sauli akaona kondoo na mifugo ile ingine,
He saw King Agag and rescued him.
akaona mfalme Agag na akapata kumwokoa,
And he spared what God had said destroy.
na akapata kuhifadhi kile Mungu alichosema uharibu.
Same gate every time.
Lango hile kila wakati
Temptation rarely looks ugly. They are sweet things.
ni mambo yaliyo mazuri
Lovey-doveys.
ambayo ya kuvutia, ya kupendeza,
It looks like an opportunity.
yaonekana kama nafasi.
We aren't usually tempted
Tunapata kujaribiwa kwa vitu tunavyochukia,
by things we hate, but we are tempted by things we admire.
tunapata kujaribiwa kwa vitu tunavyotamani.
Eve, although she knew the instructions that God has given,
Hawa ingali alijua maagizo ambayo Mungu ametoa,
when she stopped and began looking at the tree,
aliposimama na kutazama mti akaanza kutamani
she began to admire the gate of luring her
ile lango la kupata kumtumbuiza katika kutotii maagizo ya Mungu.
into disobeying God's instruction. Enyewe, it is very beautiful.
Yenyewe inakaa nzuri, inakaa ya kupendeza, kupendeza kwa chakula,
It looks very pleasant. Pleasant for the food. Pleasant for the knowledge and understanding.
kupendeza kwa ufahamu na maarifa, kupendeza kwa ufahamu na hali ya kujisikia uko sawa,
Knowledge and wisdom. The social status, you know? The social status that when people look at you and think, this one knows a thing or two.
hali ya kujisikia uko sawa. Watu wakikuangalia wanaona unajua moja ama mbili.
But how have you gotten that knowledge and wisdom?
Umepata haje maarifa hiyo na hekima hiyo?
Imagine the gate of the eye causes you to grab things that God is willingly giving you for free.
Lango la jicho inakusababisha kuchukua vitu ambazo Mungu kwa hiari anakupatia bure,
But at a certain time.
lakini kwa wakati fulani.
But greed and selfishness
Lakini kule kutamani na ubinafsi
and disobedience causes you to see this as an opportunity.
na kutotii inakusababisha kuona hii kama fursa na unapata kuichukua.
And you grab it. Yes, this boy is not born again.
Ni kweli huyu kijana hajaokoka,
But I like me. He likes me.
lakini ananipenda na mimi pia nampenda.
And I like him. I like what Pastor Peter says.
Vile mchungaji Peter anasema
Haki ya Mungu nakupenda. Haki ya Mungu hata mimi nimekupenda. Haki ya Mungu kuja tukae. Haki ya Mungu tuishi. And then 2 days, 2 years down the line, haki ya Mungu sikutaki.
hiyo yote.
Haki ya Mungu sikutaki. It is called off. Why?
Kwa nini?
Somebody saw an opportunity that was looking nice in the name of a wife, in the name of a husband.
Mtu aliona fursa ilionekana kuwa nzuri katika jina la bibi, katika jina la Bwana.
And I am saying this with all humility.
Nasema hii kwa unyenyekevu wote.
I am sorry for those maybe whose marriages did not work.
Ninaomba radhi kwa wale ambao ndoa pengine hazijafanya kazi, lakini pata jambo langu pale napotokea, lango la jicho,
But get my point from where I am coming from. The gate of the eye. That things become so enticing.
ya kwamba hii inatumbuiza sana, ya kwamba vitu vinatuita, vitu vinatutumbuiza, njoo nipate, lakini wakati wako hauko sawa.
The things are calling us. The things are saying, come and have me. But your time is not yet ready. Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
We have a challenge today in this generation that to find a 14-year-old girl
Tuko na changamoto siku ya leo katika kizazi hiki ya kwamba kupata msichana wa miaka 14 akiwa mjamzito Si habari njema tena.
heavily pregnant is no longer news. And if you follow, you will go and find that the pregnancy belongs to a mature man.
Kufuatilia utaenda kupata hiyo mimba ni ya mtu mkubwa,
A person that is already having a family maybe.
mtu ambaye tayari ako na jamii.
But an opportunity that looked like lovely, that looked so pleasing and enticing.
Lakini fursa ilionekana kama ya kupendeza, ilionekana ya kupendeza na kutumbuiza.
The girl is young, yes.
Kweli msichana ni mdogo, ni kweli anatoka kwa jamii ya maskini,
She's from a poor background. In their home, they have never been taken out for an outing.
katika jamii yao hajawahi pelekwa nje.
Here is an opportunity to be taken to English Point.
Hapa kuna fursa ya yeye kupelekwa katika mahala pazuri.
She has always been in Mombasa.
Amekuwa Mombasa,
She had no idea that there's a place called English Point.
hajawahi kuwa na kujua kwamba kuna mahala panapoitwa English Point.
But the thing that is covered in the name of English Point
Lakini yale mambo yanayotambulika kwa hilo jina la English Point ni angamizo inayongojea huyo msichana mdogo, angamizo iliyongojea Adamu na Hawa.
is destruction that is awaiting that young girl. Destruction that awaited Adam and Eve. When Adam and Eve took that fruit, the Bible says their eyes opened and they realized they were naked.
Wakati Adamu na Hawa walipochukua huo mti, Biblia inasema macho yao yalifunguliwa, wakatambua walikuwa uchi.
So it is true in quotes that the tree that God said do not eat from this tree was going to give them knowledge and understanding.
Ni kweli kwa mabano ya kwamba mti Mungu aliyosema msikule kwa mti ulikuwa uende ukawapatia ufahamu na maarifa,
But if they had followed God's instructions, they would have lived forever.
lakini kama wangefuata maagizo ya Mungu wangeishi milele.
But the consequences of not fulfilling the instructions of God,
Madhara ya kutofuata maagizo ya Mungu
it led to them being chased out of the garden.
ikawaongoza wao kufukuzwa kwa bustani la Edeni.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
The sin of Achan, even though they had a mighty army, even though they had the ark of the Lord in their presence,
Ile dhambi ya Achani, hata ingawa walikuwa na jeshi kuu, hata ingawa walikuwa na katika uwepo wao, ikionyesha kwamba Mungu alikuwa na wao,
showing them that God was with them, still they were defeated.
bado walishindwa, walipata kufinyiliwa kwa sababu la jicho moja, lango moja iliyopata kuongoza kwa kutumbuiza, iliyowaongoza katika tamani la kufanya dhambi.
They were humiliated because of one eye, one gate that led to enticement, that led to a desire to covet. Same gates every time.
Lango lile kila wakati.
Now, James explains what happens underneath.
Yakobo anaeleza kile kinachotendeka
In James 14 and verse number 15,
katika Yakobo 14 mstari wa 15,
that each person is tempted when dragged, away by their own evil desire.
ya kwamba kila mtu anajaribiwa na tamanio lake ofu.
Their own evil desire and enticed.
Tamanio lao ofu ndio inapao pata kuwajaribu.
Then after the desire has conceived, it gives birth to sin.
Baada ya hiyo tamanio kuingia, inatoa dhambi.
And when it is fully grown,
Inapokuwa imekamilika, inapata kuzalisha kifo.
it gives birth to death. It means it begins from the place of desire.
Inaanza mahala pa kutamani,
It begins from the place of being enticed.
inaanza mahala pa kutumbuizwa.
It looks nice.
Inaonekana nzuri, naweza nikafanya hii,
I can do this. It makes me feel comfortable.
inanifanya kusikia vizuri.
Desire.
Tamani.
You see something, you want it.
Unaona kitu unakitamani, unakitaka, unapata kutumbuizwa.
Enticed. It looks good, feels reasonable.
Inakaa nzuri ya kupendeza.
When I begin looking at my life, at this age, I need to have a husband.
Napoanza kuangalia maisha yangu katika umri wangu, nahitaji kuwa na mume.
By all means, I must get married.
Kwa njia zote lazima niolewe.
And then an unbeliever comes.
Hapa mtu asiyeokoka anakujia,
And he has everything that you desire.
ako na kila kitu chochote unachotamani, na unapata kutumbuizwa, unafutiwa.
And you are enticed. It looks good. It is beautiful.
Inaonekana nzuri, ni nzuri ya kupendeza.
You go ahead.
Naendelea, wewe unasonga mbele, unafanya dhambi, unaichukua.
You sin. You take it. And then after it has taken, after it is full grown,
Baada imeshakuwa,
death happens.
kifo kinatendeka, angamizo inaanza kutendeka.
Destruction begins to happen. You lose something. You lose fellowship.
Unapoteza kitu, unapoteza ushirika, unapoteza amani,
You lose peace. Sometimes you lose life itself.
wakati mwingine unapoteza maisha.
Achan desired the robe.
Achani akapata kutamani lile vazi, akalichukua, kifo kikamfuata.
He took it. Death followed him. And not just him alone.
Na si yeye peke yake, yeye na jamii yake wote waliharibiwa, lakini maisha yao.
Him and his family. They were all destroyed. Burnt alive. 36 men dead.
Wanaume 36 wakauliwa.
He prioritized profit over covenant promises.
Alipata kuona faida ya vitu ambavyo wamekatazwa kuchukua.
And the same way we find ourselves.
Vivyo hivyo tunajipata wenyewe
We compromise covenant promise.
Tunapata kukubaliana na
We prioritize personal gains.
tunapata kupatia vipaumbele malango yetu, ya kwamba mambo yangu yatabadilika,
My status will change. Now I will be called Mrs.
hali yangu itageuka, nitaitwa mke wa
Now I will be called, the GM of this company.
nitaitwa mkurugenzi wa kampuni hili.
But what did you do to get the GM?
Lakini ulifanyaje wewe ili kupata hiyo nafasi ya mkurugenzi?
Some gates opened up.
Lango fulani lilifunguka, zilikuwa za kuvutia, ukaichukua, ukakimbia nalo.
They were enticing to you. You took it. You ran with it. But somewhere along the line, that which was looking beautiful suddenly is trouble because the foundation was not right.
Lakini hapo hapo njiani kilionekana kuwa kizuri kinageuka kuwa shida, maana msingi wake haukuwa sawa.
The foundation was not involving God.
Msingi wake haukumhusisha Mungu.
You see, God will not just come into something for the sake of him to be given glory, yet the foundation were fake.
Unajua Mungu hakuji kwa kitu kwa sababu ya yeye tu kupewa utukufu, ili hali msingi wake ni bandia, ili hali msingi wake ni bandia, ili hali msingi wake uko wa kiungu.
The foundations were bad. The foundations were not godly. At some point, a shake-up will happen
Wakati mwingine kutakuwa na mtingizo
until somebody now realizes, oh Lord, what have I done?
mpaka mtu atambue, oh Bwana, nimefanya nini?
And then God begins to tell you, there are some accursed things in your midst.
Mungu anaanza kukwambia kuna baadhi ya vitu si nzuri kwa maisha yako.
You came to this gate of being enticed.
Ulifikia hili lango la kutumbuizwa, ulifikia hili lango la ubinafsi, ulifikia hili lango la, na badala ya kutimiza ahadi zangu ukapata kuchukua nafasi, ukazichukua kwa haraka.
You came to this gate of selfishness. You came to this gate of hunger. And instead of fulfilling my instructions, you grabbed opportunities. You seized them immediately. Huyu akinipita sitawahi pata mwingine. Hii kazi ikinipita sitawahi pata job. Lakini mwenye anakupea hiyo kazi amekwambia lazima unione kwa tent ya blue. Na tent ya blue hauendi kumsalimia, unaenda kumpea kitu. Tuongee. Bwana asifiwe sana. Get kwa tent ya blue unaenda kufanya nini? Kupeana kitu. Yet God has said, be still and know that I am God.
Mungu anasema simama imara, utajua mimi ni Mungu.
Tulia utajua kuwa mimi ni Mungu. Be still and know that I am God.
Tulia na utajua mimi ni Mungu.
I know you are in a state of desire to have a job.
Najua uko katika hali ya kutamani kuwa na kazi, lakini ningojee.
But wait upon me. As you work with your hands, as you look for small things, as the Lord brings that big job that you want, you are seeking to faithfully wait on him.
Unapofanya kazi na mikono yako, unapotazama kungojea Mungu alete hiyo kazi analete, unampata kumtafuta kwa uaminifu.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
You don't want to grab.
Hautaki kuchukua.
Hii kazi wacha tu nipeane, Mungu nitatubu baadaye. Listen, sometimes time ya kutubu hakunanga. There was no time for Achan to say, I am sorry, God.
Hakukuwa na wakati wa Achani kutubu.
God said, until the accursed thing is removed from the tent, that is the only time I am going to go with you for victory.
Mungu akasema mpaka hilo Achani vazi lake likaondolewe. Huo ndio wakati utakaoenda kuwapatia ushindi.
So you will keep on going to war and you will be defeated.
Mtaendelea kwenda kwa vita na kushindwa.
You will be ashamed. You will be frustrated because of the accursed thing amongst your life.
Mtaibika, mtachanganyikiwa kwa sababu ya mambo yasiyopendeza katikati yenu.
So sometimes it is not that the economy is bad.
Wakati mwingine si eti uchumi ni mbaya, ni kwa sababu kuna vitu visiyopendeza kwa maisha yetu.
It is because there are some accursed things in our midst. There are things that we have done against the will of God.
Kuna vitu ambavyo tumefanya kinyume cha Mungu.
That's why we are working, but we cannot see profit.
Ndio sababu tunafanya kazi, lakini hatuwezi tukaona faida.
That's why we are praying, but we cannot see profit.
Ndio sababu tunaomba, lakini hatuwezi tukaona faida.
That's why we are singing, but our lives are not transformed.
Ndio sababu tunaimba, lakini maisha yetu hayabadiliki.
There are some accursed things.
Kuna baadhi ya vitu visiyopendeza, kuna vitu vimekaa nasi.
There are things that have stayed with us that God is calling disobedience, that God is calling unholy.
Mungu anaita kutimiza. Mungu anaziita sio takatifu.
And he is holy, he cannot stay in a place of unholiness.
Na kama si takatifu haziwezi kukaa mahala pa Mungu.
So it doesn't matter how beautiful we look from outside.
Haijalishi vile tunavyoonekana warembo kutoka nje.
If we have allowed the gate of the stomach,
Kama tumeruhusu lango la tumbo,
it is about appetite.
ni juu ya hamu.
Appetite for promotion.
Hamu ya kupandishwa cheo,
Appetite for change of marital status.
hamu ya kubadilisha hali ya kindoa, hamu ya kuwa na watoto.
Appetite for having children. Haven't you heard those people that have gone to see others in the weakest and weirdest den so that they can be given something to eat so that they can conceive?
Je, umesikia watu wameenda kuona wengine wanaenda kupewa vitu visivyo nzuri ili wapate kula, wapate mimba?
Yet scripture says that children are an inheritance from the Lord.
Ili hali maandiko yanasema watoto ni urithi kutoka kwa Bwana.
If you have not yet gotten, maybe God is waiting for you to mature up.
Kama hujapata, pengine Mungu anangojea ukapate kukomaa.
But somebody takes you to a weird den and tells you, I know this Baba.
Na mtu anakupeleka mahala pabaya na anakuambia najua huyu mbaba atakupatia kitu, au utaweka chini ya kitanda chako na kwa haraka utapata mimba.
He will give you something. You will put under your bed and immediately you get pregnant. Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu, unaweza ukapata mtoto, unaweza ukapata hali ya kujisikia uko sawa, lakini nakwambia haitakuwa nzuri yo, haitakuwa nzuri yo, sababu msingi wake, sababu mambo ya mabaya, sababu ya kutotii ni ndio inayokusumbua.
You might get the child. You might get the social status changed. But I tell you, it will not be good, oh. It will not be good, oh. Because the foundations, because they are cursed thing, because disobedience is what is troubling you. It's not that your hands are not blessed.
Si eti ya kwamba huwezi ukabarikiwa,
It's not that you don't have an intelligence to do what the Lord requires you to do.
si eti ya kwamba hauna akili ya kufanya kile Bwana anatamani ukafanye,
But because you went and took something,
lakini sababu ulienda ukachukua kitu.
when God looks at you, he hears the sound of bleating of goats,
Mungu anapokuangalia anasikia sauti ya mifugo inayolia,
the bleating of goats and cattle. Yet he told you, go and destroy.
anasikia sauti ya mbuzi na ili hali alikwambia uende ukaribu, na unamlilia Bwana, Bwana bariki maisha yangu, lakini kuna sauti ya mbuzi, kuna sauti ya ng'ombe inayolia.
And then you are crying, oh Lord, bless my life. But there is a sound of a bleating goat. There is a sound of a bleating cattle. Yet you took part in the 40 days.
Ili hali ulichukua nafasi kwa siku 40, tukaombea maisha yako, tukakuombea, lakini Mungu anaposikiza anasikia sauti ya mbuzi wanaolia na ng'ombe, na anaweza akasema, anaweza akaona mfalme Ahabu ambaye umemuhifadhi.
And we prayed over your life. We prayed over you. But when God listens, he hears a sound of a bleating goats and cattle. And he can see a hug. He can see King Ahab that you have preserved. There are things in our lives we have allowed them take the position of God.
Kuna mambo katika maisha yetu ambao tumeruhusu kuzichukua nafasi ya Mungu, zimekuwa kama Mungu wa pili.
They have become like a second God. There are people in our lives that we have preserved.
Kuna watu katika maisha yetu ambao tumewahifadhi, tunajua ni kweli hawajaokoka, lakini unataka kuwashikilia, ili hali Mungu anasema jitenganishe.
We know they are not born again, but we want to hold on to them. When God is saying separate yourself, when God says separate yourself and preserve yourself holy to me, then I will show in my power.
Mungu anaposema jitenganishe na ujihifadhi mtakatifu kwake, nitajionyesha nguvu zangu.
When he still looks Janet, there is the sound of a cattle.
Anapoangalia Janet, kuna sauti la ng'ombe, kuna sauti la kondoo ya kwamba kuna mtu ameficha.
There is a sound of a sheep that somebody has hidden. It doesn't matter, dear friends.
Haijalishi wapendwa marafiki, lazima tuondoe vitu visivyopendeza, lazima tuondoe vitu visivyopendeza,
We must get rid of the accursed things. We must get rid of the accursed things. We must fulfill what God has called us to fulfill.
lazima tutimize kile Mungu ametuita kutimiza.
It doesn't matter how lovely it looks from outside.
Haijalishi vile inavyoonekana nje ya kupendeza,
God is not going to dwell in our midst.
Mungu ataenda kukaa katikati yetu.
You see, the problem of exalting other things above the Lord
Unajua shida ya kuinua vitu zile zingine mbele ya Mungu,
is that it gives you a fruit that looks like it.
inakupatia tunda inayokaa kama yeye.
You master the art of the church. You master the language of the church.
Unapata kukaa kama moyo, unapata kujua lugha ya kanisa.
You know, when you go to brethren's meeting, this is how they talk.
Unapoenda kwa mkutano wa wapendwa, unajua jinsi wanavyoongea.
So as you are talking like them, they cannot tell you are not a believer.
Kwa hivyo unaongea kama wao. Hawawezi wakasema kwamba ukujua wewe si muumini.
They cannot tell that you have things that you have hidden because you have mastered the language.
Hawawezi wakasema kuna vitu umeficha, maana umepata kuijua lugha.
Brethren, it doesn't matter whether we master the language or not, whether we look the status or not.
Wapendwa, haijalishi tupate kusoma hiyo lugha ama tusome, tukae kali nzuri kama si nzuri.
God demands from us obedience.
Mungu anatamani kutoka kwetu utiifu.
God demands from us purity.
Mungu anatamani kutoka kwetu usafi.
I know this is not a message that can be celebrated, but I come in the name of the Lord.
Ninajua huu si ujumbe unaweza sherekewa, lakini nakuja kwa jina la Bwana.
The Lord is tired of our mixture.
Bwana amechoka kwa maisha yetu.
The Lord is tired of our mixtures.
Bwana amechoka kwa hali zetu.
We come to church, yes, but Achani has taken accursed things.
Tunakuja kwa kanisa ndio, lakini Achani amechukua vitu ambavyo ni chafu.
So have we taken accursed things. We are bowing to strange fires.
Tumechukua vitu vilivyo chafu. Tunapata kuinamia kwa miungu ya kigeni.
We are bowing to strange altars.
Tunainama kwa madhabahu ya kigeni.
Yet when we come on Sunday morning, we lift our hands, but there is no power.
Tunakuja Jumapili asubuhi, tunainua mikono yetu, lakini hapana nguvu, hapana uwepo.
There is no presence because we have accursed things.
Ni kwa sababu tuko na vitu visivyopendeza.
I come in the name of the Lord.
Nimekuja kwa jina la Bwana.
Arise, O Barnabas, and remove their curse, and let the Lord begin to move in our midst.
Inukeni e Barnabas, na mkapate kuondoa vitu vilivyo mbaya, na Bwana aanze kutembea katikati yetu.
Three gates, one choice.
Malango matatu, chaguo moja, jicho.
The eye. What is it that is enticing you?
Ni nini ambacho kinakutumbuiza, kinakuvutia?
Some of us, when we look at men, whatever thing is going on in our minds is if I can find this man.
Baadhi yetu hapo, angalia wanaume, kile kinachoendelea kwa nia yetu. Kama naweza nikapata huyu mtu,
You see, it's okay. You can look at it and say, wow, she's beautiful.
ni vizuri. Unaweza ukatazama na kusema wow, anakaa vizuri, lakini wacha ishi hapo.
Wow, he's looking nice. But let it stop there. You have a choice of when you get to that gate.
Uko na chaguo unapofika kwa hiyo lango.
You see anybody coming to church
Unajua mtu yeyote anayekuja kanisani
and they get at the gate there, they have a choice of entering the church or not entering the church.
wafike pale kwa mlango, wako na chaguo la kuingia kanisani ama wasiingie kanisani.
You have a choice of sinning or not sinning.
Uko na chaguo la kufanya dhambi ama usifanye dhambi.
You have a choice of allowing God to help you fulfill destiny through obedience of his word or not.
Uko na chaguo la kumruhusu Mungu akusaidie kupitia kwa utiifu akapate kutimiza hatima yako.
Oh, the men of Israel.
Wana wa jeshi wa Israeli wakaenda wakiwa na ujasiri.
They went, puffed up. We are just coming from beating Jericho.
Tumetoka tu kupiga Yeriko, kila jeshi lingine lazima iondoke mbele zetu.
Every other army must flee from us. Wait, not so fast.
Wakaenda, si kwa haraka,
Not so fast. Hold on, wait, not so fast.
shikilia, ngojea, si haraka.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
God might have given you victory last year.
Mungu pengine angekupa ushindi mwaka uliopita.
And sometimes when we get to a place of blessing,
Wakati mwingine tunapofikia mahala pa baraka,
we forget that it is God that has caused us to reach where we are.
tunapata kusahau ni Mungu ametusaidia kufika pale tumefika.
And we begin to walk with our shoulders high.
Tunaanza kutembea na mabega yakiwa juu.
I told you, I told you, I told you, these things, leave them to me.
Nakwambia, kama nimekuambia, nilikwambia niachie hayo mambo
And then, before you know it, because you have allowed the gate of the stomach
kabla ujue, maana umeruhusu lango la tumbo
and the gate of the hand. Hand is acquisition.
na lango la mkono ya kupokea,
Acquisition of property.
lango la mkono la kupokea utajiri, kupokea mali,
Acquisition of wealth. To enter into you and cause you to forget that it is God that has caused you to have that.
kuingia ndani yako na kusahau ni Mungu amekusababisha kupata.
The gate of the eye.
Lango la jicho.
This is about appearance, I already said.
Hii nishasema ni juu ya kuonekana, jinsi inavyoonekana, jinsi itakavyokaa.
How things look. How we look. Eve saw the fruit was pleasing to the eye.
Aliona tunda alikuwa lapendeza.
Achan saw the robe.
Achani aliona vazi
It was beautiful, royal, and the kind of thing that changes how people look at you.
ilikuwa nzuri na la kifalme, na baadhi ya vitu vinavyobadilisha vile watu wanakuona.
You know, they always say dress the way you want to be addressed.
Au unajua wanasema vaa jinsi unavyotaka ukapate kuonekana.
So probably Achan was just a man there in Israel. Maybe he didn't even have a name.
Achani pengine alikuwa mtu pale Israeli, pengine hakuwa na jina.
And that's why probably he thought, if I take this one, nobody will know. Nobody will even notice that I've taken something.
Na ndio sababu aliwaza ya kwamba nikichukua hii hakuna mtu atajua kwamba nimechukua kitu.
But I love how God stopped that manner of corruption.
Napenda Mungu vile alivyosimamisha hiyo aina ya ufisadi.
That Joshua had to go family to family.
Yoshua alikuwa aende jamii kwa jamii,
And then in each family, he went also from man to man.
na kwa kila jamii alienda kwa mwanaume kutoka mwanaume mwingine.
The other time I told you that you can never run away from God.
Kati ule mwingine kakwambia ya kwamba huwezi ukatoroka Mungu.
The best thing you can ever do is to run back to him.
Kile kitu bora unaweza fanya ni kukimbia kwake, mtu baada ya mwingine,
Man after man. Until the source of sin and the reproach was found in the house of Achan.
mpaka chanzo cha dhambi na aibu kikapatikana katika nyumba ya Achani.
The desire to be seen in a certain way.
Tamanio la kuonekana jinsi fulani,
You feel respected.
kusikia kuheshimika,
You feel like you arrived.
kusikia kwamba uko sawa, umefika,
It led to the death of Achan's family,
ikaongoza kifo cha jamii la Achani
including his wife,
pamoja na mke wake, watoto wake,
his children, his whatever he had acquired.
chochote alichokuwa amepata.
It is very heartbreaking.
Inavunja moyo,
It is very heartbreaking.
inavunja moyo.
And the irony is this,
Ile jambo la kushangaza ni hii:
is everything they grabbed,
kila kitu alichochukua,
everything they were seizing it, thinking that if I don't get it, somebody else might get it.
kila kitu chochote walichokuwa wanachukua, wakiwaza nisipoipata mtu mwingine atawapata.
God was preparing to give them
Mungu alikuwa amejiandaa kuwapatia kama tu angemtumainia,
if they had just trusted him. If Eve could just have trusted the word of God,
kama hawa wangelitumaini neno la Bwana, pengine wangeishi milele.
probably they could have lived forever. But because of greed and selfishness,
Sababu ya ulafi na ubinafsi.
you see, it's like Eve was telling God, yeah, your instruction is okay, but I want to take charge of my life.
Ni kama Hawa alikuwa akimwambia Mungu, ni kweli maagizo yako yako sawa, lakini nataka nichukue usukani wa maisha yangu.
Same way with us.
Vivyo hivyo nasi
You get to a gate. You get to a gate of marriage.
nafika kwa lango, unafika kwa lango la ndoa, unafika kwa lango la kupata kazi, kuanzisha biashara, hata kukuza watoto.
Get to a gate of getting a job. Starting a business. Even raising children. You go to AI.
Unaenda kwa mtandao,
Best way to calm down a 3-year-old tantrum.
unaandika pale, unabonyeza pale na unaandika njia nzuri ya kupata kukuza mtu wa miaka 3.
And then because sometimes these AI things are hallucinations,
Sababu wakati mwingine hii mambo ya mtandao inapata
it tells you, give the child what they want.
inakuambia mpatie mtoto kile anachotaka.
In other words, mtoto akililia wembe, mpe. Akijikata, nani ataenda hospitali? Pesa ya nani itatumika?
Ukimnyima hiyo wembe atafanyika nini? Bwana asifiwe sana. The kind of parenting that is there today
Aina ya malezi ya uzazi yaliyoko
compared to the parenting that was given to some of us.
yakilinganishwa na baadhi ya malezi yaliyopewa baadhi yetu.
Mom didn't need even to say anything.
Mama angeweza kusema jambo lolote, angekuangalia kwa jicho hivi,
They would just look at you. And that eye will tell you, get out of here before I kill you.
hiyo jicho inakuambia ondoka hapa kabla nikuchape kiboko.
And I kid you not, you will not even repeat that thing.
Hata utarejelea hiyo jambo tena.
But today, AI is telling us, pamper them.
Lakini siku ya leo mtandao inatuambia wapatie kile unachotaka, waongeleshe vizuri, usiwe mkali, shuka chini kiwango chao.
Talk to them nicely. Oh, go down to their level. So a 2-year-old and a 45-year man,
Kwa miaka 2 na mtu wa miaka 45,
the 45 man here should come down
mwanaume wa miaka 45 ashuke chini kiwango cha mtoto wa miaka 2 3,
to the level of a baby. Instead of not slapping, taking fimbo.
badala ya kuchukua fimbo.
You find a 45-year-old man kneeling down before a baby.
Unapata mwanaume wa miaka 45 anapigia magoti mtoto wake.
Oh, honey, you know I love you.
Baby, unajua nakupenda mama.
It is not time for love.
Si wakati wa kupenda.
Take a whip.
Chukua kiboko,
Beat that child.
mtandike huyo mtoto vizuri.
I almost said beat that children. Beat that child. Let them know that you are doing it to take foolishness out of that.
Mtandike huyo mtoto vizuri. Wacha wakajua kwamba unawapiga ili uondoe ujinga ndani yao.
Because you do not want disobedience to be a way of trying to twist you.
Maana hutaki kutotii ionekane njia ya kwamba inakugeuza.
That is not our culture.
Hiyo sio tamaduni yetu.
Maybe those other people, but for Africans.
Pengine hao watu wengine, lakini sisi hapa Afrika.
In fact, ulikuwa ukiona mama anaanza kufanya mguu hivi, umeshakimbia because champali iko na wewe. And even as you are running, it has been thrown. And you know they used to be very good sharpshooters.
Na unapokimbia umetupiwa shabeli.
The way you are running and the slipper will fall on your head.
Walikuwa wazuri kwa kutupa. Unapotoroka hivyo utagongwa na hiyo shambali.
You. What are you saying?
Unapata kimoja, utasema nini?
I like the way God dealt with this man. He brought every person to their, they should be accountable for what they have done.
Napenda vile Mungu alikabiliana na watu. Alileta kila mtu ili akapata kujukumika kile wamefanya.
How I wish that the nations of the governments of the nations could copy this.
Jinsi navyotumaini ya kwamba serikali za ulimwengu zinaweza kuiga hili,
That any man desiring to be in a top leadership position,
ya kwamba mwanaume yote anayetamani kuwa katika uongozi wa juu, ya kwamba tunastahili kuangalia vizuri
we should scrutinize them. Anything that was gotten in a corrupt way. Oh my God, I know I'm going to be in trouble here.
chochote kilichoangaliwa kwa njia ya ufisadi. Najua hapa nitakuwa katika shida, lakini si Kenya, nasema mataifa ya ulimwengu wataletwe.
But it is not Kenya, it is nations of the world. Hallelujah. And then they will be brought. This one, a school was supposed to be built here.
Hii hapa shule ilikuwa ijengwe.
But we have flats. They are traced down to such a man. They were brought, all of them.
Naangalia mtu wa jinsi hii, zote zikaletwa kwa huyo mtu,
What was the name of that valley again? Valley of Achor, I think. Yeah, they were brought there.
zikaletwe pale na zikaharibiwa.
And they were destroyed. The cost of walking through those gates,
Sababu ya kutembea kwa hayo malango
they always end in destruction.
zinaishia katika uharibifu.
When Samuel came to ask Saul,
Wakati Samueli alipokuja kumuuliza Sauli, umefanya nini kwa Bwana Sauli?
what have you done to the Lord? He said, oh, I have preserved this so that we can give an offering to the Lord your God.
Akasema ya kwamba nimehifadhi hawa walio wazuri tukapata kumpatia Bwana.
Then he asked him a very, very serious question.
Akamuuliza swali ambao ni ya kumaanisha,
Does the Lord delight in burnt offerings as much as in obeying the Lord?
je, Mungu anafurahia katika sadaka la kuteketeza ama ni katika kumpata kumwongoza?
Because to obey is better than sacrifice, and to heed is better than the fat of rams.
Maana kutii ni bora kuliko sadaka ya kuteketeza.
And then he said rebellion is like the sin of divination, sin of witchcraft.
Na akasema ya kwamba kuasi ni kama dhambi ya uchawi.
So imagine when you disobey.
Waza wakati unapopata kutotii, Mungu anakutazama kama mchawi.
God is looking at a witch. Witch. Because he said rebellion is like the sin of divination.
Anasema uasi
In other words, it's like a sin of witchcraft.
ni kama dhambi ya uchawi.
Rebellion is disobedience.
Uasi ni kutotii.
Partial obedience
Kutii nusu
is sophisticated rebellion.
kwa urahisi ni kuwa mwasi.
Yenye imepakwa mafuta.
Kuasi ambao umepakwa mafuta.
Yenye inaonekana mzuri.
Naonekana nzuri.
Sijaasi sana. Nimekutii tu halfway. God desires 100% obedience.
Nimekutii nusu. Mungu anatamani 100% utiifu.
When we rebel against God, God is looking at diviners.
Tunapomwasi Mungu, Mungu anatuangalia kama wenye kutenda dhambi ya uchawi,
Diviners. Do you know diviners? Well, I don't want to profile anybody, but we are told there is a community in the western part of our country
wakanguzi. Tumeambiwa kuna jamii katika maeneo letu la magharibi Kenya
that have people that run in the middle of the night,
ya kwamba iko na baadhi ya watu wanakimbia usiku katikati
naked,
wakiwa uchi.
and beating sufurias. I don't know. It is a story, so I don't know.
Ni hadithi nimesikia, sijui kama ni kweli.
Don't come for me. Oh. Don't come for me. I heard in the western part of Kenya.
Usinijie, ni hadithi tu nilisikia. Na sehemu za Kenya magharibi,
And especially if you have a beautiful house,
haswa kama uko na nyumba iliyoonekana nzuri, watakuwa kwa mlango wako
they will be at your door, beating those things and doing weird things.
wakipiga hizo vitu, wakifanya mambo maovu.
In fact, I saw a documentary that one media house had done.
Naliona maandishi ambayo yalikuwa yamefanywa na nyumba moja cha chumba cha habari.
And my question was, how did they know this is the time they are going to appear?
Swali yangu ilikuwa walijuaje ya kwamba hii ndio masaa watakaoenda kutokea?
And you could see grown men
Ngeweza ona watu ambao wamekuwa
that qualify to be somebody's father,
watu wanaohitimu kuwa baba wa mtu wakikimbia.
running. Na mbio wanakimbia nayo. Hey, unashindwa kwa nini hawaendi kukishindana na Kipchoge? Wangeleta gold kwao, manake hiyo mbio wanakimbia hapo ni ya kuleta gold. Lakini sasa the heartening thing is that they are running around people's houses.
Jambo la kushangaza na kuvunja moyo, wanakimbia wakizunguka manyumba ya watu.
So when we are disobedient, imagine God is looking at us like those people.
Tunapokuwa tuko watiifu, Mungu anatutazama sisi kama hao watu.
Atifikiria sasa tunaimba hapa Roxa ametukimbisha. Mungu anaangalia diviners. Mungu anaangalia witchcraft. People that have refused to obey me. Oh my God, help me, God.
Watu ambao wamekosa kumtii Mungu, nisaidie Mungu, sitaki niwe muasi, sitaki niwe mkanguzi, nataka niwe mtiifu.
I don't want to be a rebel. I don't want to be a diviner. I want to be obedient. Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
All these three cases we have looked at,
Haya mambo matatu ama hadithi tatu tumeangalia,
they all went through separation from God.
zote zinaongoza kutenganisha na Mungu.
Saul was removed from kingdom
Sauli akaondolewa kwa ufalme,
because he refused to fulfill the instruction God had given.
maana alikataa kutimiza ahadi ambazo angizo ambazo Mungu alikuwa amempatia.
And as he was lying down, begging for Saul, for Samuel to pray to his God, he ile kitambaa ya robe ya Samuel ikakatika. And Samuel told him, that way your kingdom has left you.
Samueli akamwambia, vivyo hivyo ufalme wako umekuacha.
Because of disobedience, we might look at it as very simple.
Sababu ya kutotii tunaweza tukaiona kama rahisi.
God is looking and waiting for your giving.
Mungu anatazamia na anangojea kutoka kwako.
Ah, God unaelewa, hii mwezi kuna venye tu mambo haijakaa poa. So hii tithe hata sitakuletea. Wacha tu nirukishe. Unarukisha. It is well. It looks good.
Ni vizuri,
God is understanding. Yes, he is. He is merciful.
inakaa nzuri, Mungu anaelewa.
One thing that I have learned with God is that he can forgive you.
Jambo moja nimejifunza na Mungu, anaweza akakusamehe,
The consequences will not be taken away.
madhara hayataondolewa.
If a girl comes to this place today and they receive Jesus Christ, and last night they had a sexual encounter with a man,
Kama msichana atakuja mahala hapa siku ya leo na mpokee Yesu Kristo, na usiku alipata kufanya ngono na mwanaume
and maybe she didn't even know that she was pregnant.
na hakujua kana ya kwamba alipata mimba,
When she comes here to receive Christ, she will be forgiven.
anapokuja hapa kumpokea Kristo ni kweli atasamehewa,
But that pregnancy will not be removed because she gave her life to Christ.
lakini hiyo mimba itaondolewa sababu alimpatia Yesu maisha yake.
She will have to deal with the shame of a young girl carrying belly,
Lazima atakubaliana na aibu ya msichana kubeba mimba na kubeba mtoto ili hali ameokoka.
having a child, yet she is born again. So God can forgive you and blot out that sin.
Mungu anaweza akakusamehe na aondoe hiyo dhambi,
But the consequence of disobedience
lakini madhara ya kutotii yatapata kutembea na wewe, yatatembea na wewe.
walks with you. Walks with you. But there is one man in the name of Jesus.
Lakini kuna mtu mmoja katika jina la Yesu
He also went through the same gates.
alipitia hayo malango.
Scripture says in Matthew 4 that when he was led to the wilderness to be tempted,
Biblia inasema kwa Mathayo 4, alipoongozwa jangwani akapata kujaribiwa.
the same crafty guy came up.
Huyo mtu ambao mwenye ujanja alikuja
And we began with the gate of the stomach.
na akaanza na lango la tumbo, akamwambia Yesu, ninajua uko na njaa,
He told Jesus, I know you're very hungry. You can turn these stones to be bread.
unaweza ngeuza haya mawe kuwa mkate.
Thank God for choices that you can make a decision of whether to enter that gate or not to enter that gate.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya chaguo ambao unaweza amua utaingia kwa hiyo lango ama usiingie.
Jesus decided to not enter that gate.
Yesu akaamua sitaingia kwa hiyo lango.
Was he hungry? Yes, he was.
Je, alikuwa na njaa? Ni kweli alikuwa na njaa.
Was he tired? Yes, he was.
Je, alikuwa amechoka? Ni kweli alikuwa amechoka.
Was he exhausted? Yes, he was.
Ndio, alikuwa amechoka, ni kweli.
Did he have a choice to enter the gate? Yes, he had.
Je, alikuwa na chaguo la kuingia katika hiyo lango?
But what did he do?
Ndio, alikuwa nalo, lakini alifanya nini?
He said, man shall not live by bread alone.
Akasema mwanadamu ataishi kwa mkate peke yake.
The choices that we have in our hands,
Chaguo tulizo nazo kwa mikono yetu
based on the word of God, will always avert destruction our way.
kulingana na neno la Mungu zitapata kuleta uharibifu kwa njia zetu, zitaleta laana njiani mwetu.
Will always avert, curses from our path. The guy took him to a top mountain.
Huyo akampeleka katika mlima na akamuonyesha,
And he showed him. No, he took him to a high place and told him, if you are the Son of God, you can throw yourself down because it is written that he will charge his angels to watch over you, that you shall not stamp your feet on a rock.
akampeleka mahala palipo juu, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu jirushe ukapate kuanguka chini, maana imeandikwa ataamrisha malaika wakapate kushika.
There was an opportunity for Jesus to prove.
Kulikuwa na nafasi ya Yesu kuthibitisha, lakini je, ilikuwa thibitisha shetani?
But did he have to prove for Satan? No.
La.
He told him, you shall not put the Lord your God to test.
Akamwambia utamweka Bwana Mungu wako katika jaribu.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Then the gentleman took him up to another higher hill.
Akampeleka katika mahala pengine palipo juu,
And he showed him all the kingdoms of the earth.
akamwonyesha falme zote za ulimwengu.
What is he trying to show Jesus?
Nini anachojaribu kumwonyesha Yesu?
Acquisition, power, wealth and prosperity.
Kupata nguvu,
If you can bow down to me, I will give you all this kingdom.
utajiri na mali. Kama unaweza niinamia, nitakupatia hizi falme zote.
Jesus is already the Son of God.
Yesu tayari ni mwana wa Mungu.
From where he's coming from, the floor, the streets are made of gold. What are you saying that he will give him the kingdoms of the world?
Kutoka pale amesimama pale anapokuja kutoka, barabara zake zimetengenezwa na dhahabu.
He told him, look here. It is written, you shall not worship any other god.
Kamwambia tazama hapa imeandikwa, hautaabudu miungu mingine.
The guy took off.
Kwa hiyo Ibilisi akapata kutoweka.
Jesus showed us that we have the ability not to enter to any gate.
Yesu akatuonyesha ya kwamba tuko na uweza wa kutoingia lango lolote.
As a young girl, you can choose to live a life of purity.
Kama msichana unaweza kuchagua kuishi maisha ya usafi.
As a young man, you can choose to live a life of purity because it is possible.
Kama kijana unaweza kuishi maisha safi, maana yawezekana.
You can choose to marry right because it is possible.
Unaweza kuchagua kuoa sawa, maana yawezekana.
You can stick to your wife because it is possible.
Unaweza ukakaa kwa mke wako, maana yawezekana.
You can be a good mother to your children because it is possible.
Unaweza kuwa mama mzuri kwa watoto wako, maana yawezekana.
Jesus showed us the template
Yesu akatuonyesha mfano
that it is doable as long as we are hooked in the word of the Lord.
ya kwamba yawezekana na inawezekana kutendeka tunapokaa katika neno la Mungu.
He said, it is written. It is written. Man shall not live by bread alone.
Imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake.
So the word of God has every manner, every power to sustain you,
Kwa hivyo neno la Bwana liko na kila uweza la kukudumisha.
regardless of the gate you find yourself at.
Laiti ya lango unaojipata mwenyewe.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
So what do we do to get into that gate?
Tunafanya nini kufika katika kiwango hicho?
How do we stop at the gate status?
Tunafanya aje? Tunasimamisha haji wale wana
James chapter 4 and verse 7 says, submit yourself therefore before the Lord, resist the devil and he will flee from you.
Maandiko yanasema kwamba tukapate kunyenyekeza mbele za Bwana na tumpinge shetani atatoroka kutoka kwetu.
Two movements. Two movements.
Kumwenendo mwili rahisi na yenye nguvu.
Simple and powerful. Submit to God.
Nyenyekea kwa Mungu.
That is the place we have a problem.
Hapo ndipo maana tuko na shida.
Because we want to submit 3/4 of our lives.
Maana tunataka tunyenyekee maisha nusu.
The other quarter, we want to be in charge.
Ile robo ingine tunahitaji tujiongoze.
We want to tell God how we will spend our life.
Tunataka tumwambie Mungu vile tunavyoishi maisha yetu.
We want to tell God how we will serve him.
Tunataka tumwambie Mungu vile tutakavyomtumikia.
We do not want to submit.
Hatuko tayari kunyenyekea.
I will go serve anytime I feel like.
Nitaenda kutumika wakati wote ninavyojisikia.
Submit to God.
Nyenyekea kwa Mungu.
Submit to God.
Nyenyekea kwa Mungu.
Submission is the opposite of selfishness.
Kunyenyekea ni kinyume ya ubinafsi.
Selfishness says, I know best.
Ubinafsi nasema najua iliyo bora.
Selfishness says, I I know what it takes to be where I need to go.
Ubinafsi inasema ninajua kile inagharimu kuwa pale napotaka kuwa.
Submission says God knows best.
Unyenyekevu inasema Mungu anajua bora.
I surrender my life.
Najisalimisha maisha yangu.
I give my life.
Natoa maisha yangu.
Even if you want to slay me, I will still trust in you.
Hata kama unataka kuniua, bado nitakutumainia Bwana.
Even when it is dark, even when I have been rejected, I will choose to stay with you.
Hata wakati iko giza, hata wakati nimekataliwa, nitachagua kukaa na wewe.
I will stay in the place of purity.
Nitakaa mahala pa usafi.
Even if my peers have all gotten children, I will stay at the place of submission because I know God will not give me a stone when I ask him for bread.
Hata kama majozi yangu yatapata watoto, nitakaa mahala pa kunyenyekea. Maana najua Mungu atanipatia njiwe napomuuliza mkate.
Resist the devil.
Mpinge shetani.
Resist the devil.
Pinge shetani.
He did not say beseech the devil. He says resist.
Kusema mtii shetani. Alisema mpinge.
Resist.
Mpinge.
When you look at the fruit and it is enticing and it is telling you eat me.
Unapoangalia tunda na inatumbuiza, inanikuvuta ni kule, inakuambia ni bebe, inakuambia wacha twende nyumbani.
It is telling you carry me. It is telling me let's go home. I will resist every desire.
Nitapata kupinga kila tamanio, nitapinga kila njaa inayokuja kutokana kwa kuangalia.
I will resist every hunger that comes from looking. What am I doing?
Nafanya nini?
I am submitted to God.
Nanyenyekea kwa Mungu.
That submission will tell me this is not the path of righteousness.
Hiyo kunyenyekea itaniambia hii sio njia ya haki.
This is not the obedience to the word of God.
Hii si utiifu wa neno la Mungu.
This is wrong for a believer.
Hii ni makosa kwa muumini.
And you will resist the devil.
Na utampinga shetani.
Whether it was a golden opportunity.
Iwe ni nafasi iliyokopewa.
Yes, they will call you mshamba.
Ni kweli utaitwa mshamba.
They will call you umetupa mbao.
Oh, kweli.
Lakini heri nitupe mbao lakini nibaki na Yesu. Haina haja nishikilie mbao na sina Yesu. Wacha nitupe mbao nibaki na Yesu. Tukifika kwa Bwana tutaulizwa mbao gani ulitupa. Utaulizwa ulishika Yesu aje. Gen Z, hii si time ya kwenda na mboka kufanya vitu zingine, hapana. Hii ni time ya kushika za God. Hii ni time ya kuangalia Mungu na kusema enyewe ni mimi na wewe, mbele mbele, kaende kaende. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kaende kae. You know, I like the way they dance that kadance. Kaende kaende. But umeshika Mungu na kitu inakufanya kaende kaende, sio buzu umepiga pale mahali, hapana. Ni Yesu amekujaza roho wake. Mpaka mtu akikuangalia anasema huyu dada anakulanga nini? Anakulanga Yesu, anakunywa roho. Akianza kutembea unafikiri amelewa. Si ulevi dada, ni Yesu. Mbaba akikutokezea unamwambia unasemaje mzee? Unatakaje mbabas? Sema nikwambie, nikusort sasa hivi. Oh, unajua nilikuwa nakwambia, wacha nikwambie. Kuna Yesu ameshatulia kwa roho. Nyumba yangu sijui italipwa vipi, lakini heri nishikilie mbaba Yesu kuliko mbaba mwenye atazikwa kesho. Ah, we hujasikia. Sasa kwa nini umeenda huko pastor? Wewe una maneno mingi. Bwana asifiwe sana. Resist the devil.
Mpinge shetani.
Yesu aliresist.
Yesu alimpinga shetani.
Jesus was able to resist.
Yesu aliweza kumpinga.
You know, I'm looking at a time when I speak Swahili, you speak English. Because this is international.
Amen. Hallelujah.
We are going to have nini colored people here. So they will not understand Sheng.
Amen.
So ask God for grace to bring English quickly. Be holy because I am holy. 1 Peter 1:16.
Kuwa mtakatifu maana mtakatifu.
I am finishing. I am finishing.
Namalizia.
So, 4 practical steps.
Mitihani mihine.
Ooh, nimebambika na hiyo ya majenzi. Yesu ni Bwana. Let me tell you, me, I enjoy what I preach. Oh. If you don't consume it, I have consumed it.
Nafurahia kile nachohubiri. Kama ufurahii mimi nafurahia, maana inanibariki.
Because it blesses me. Ningekuwa Gen Z mimi hii mwaka ningetesa sana. Because you know you have every opportunity to hold on God.
Maana unajua uko na kila fursa ya kumshikilia Mungu.
Uliza Juma hapa kama ako na hiyo freedom. Hana hiyo freedom. Akichelewa wife atamuuliza ulikuwa wapi? Mbona umechelewa? Lakini wewe unaweza chelewa ukiongelesha Gen Z mwenzako. Ukimwambia mazee, hii ndio rada. Rada ni Yesu. Four practical steps to help stop at the gate.
Hatua nne za kukusaidia.
Number 1, recognize the pattern.
Jambo la kwanza, tambua mtindo.
Recognize the pattern.
Tambua mtindo.
Inaanzanga na macho. It begins with the eyes now.
It begins with eyes.
It begins with the eyes.
Inaanza na macho.
It goes to the stomach.
Inaenda kwa tumbo.
It goes to the grabbing.
Inaenda kwa kuchukua.
It ends in death.
Inaishia kifo.
Do I want death?
Je, nataka kifo?
No, I want to live.
La, nataka kuishi.
Run.
Kimbia.
Flee.
Toroka.
Resist the devil.
Pinga shetani.
You see, Joseph had every opportunity to brag to his fellow Gen Zs.
Unajua alikuwa na kila nafasi ya kupata kuwaonga majenzi.
Nimepata mumama ako nazo. Lakini anadai ngori ingine hapo.
He has money.
Joseph akaangalia hivi akaona, how can I do this thing and sin against God? There was nobody in that house. His brothers had sold him actually.
Hakukuwa na mtu kwa hiyo nyumba.
So, a golden opportunity, golden in quotes.
Ndugu zake walikuwa wamemuuza. Nafasi ikatokea.
I go or I don't go.
Niende nisiende?
He remembered.
Akakumbuka.
Submit yourself to God.
Jinyenyekeze mbele za Mungu.
He is a submitted person.
Yeye ni mtu aliyenyenyekea.
I am going to resist this one.
Nitaenda kupinga hii.
On your marks.
Get ready.
Get set.
Kuwa tayari.
The lady is coming. Oh. And I don't know if you have ever seen somebody that is possessed and is desiring to do something by all means.
Huyo mama anakuja. Sijui kama umeona mtu ambaye amepangawa na anatamani kwa njia yote iwe aje kufanya kitu.
The woman was coming for Joseph.
Huyo mwanamke alikuwa anamjia Yusufu.
Before Joseph knew.
Kabla Yusufu ajue, koti limekamatwa.
Wa. Wa.
Limeshikiliwa.
Kama wewe vile ulishikwa. Wa.
Limekamatwa.
Ulijikuta na ule landlord. Wa. Ule kijana akakuweka pale mahali. Wa. Ule mama akakurusha ile text. Wa. Badala ya kuresist na wewe ukatuma emoji.
Badala ya kupinga, wewe ukaitikia
Ukatuma emoji ile ya tule tumacho.
kwa njia ya emoji, ukicheka kuonyesha kwamba umependa.
You missed a place to resist.
Ulikosa hapo mahala pa kupinga.
Alafu baada ya siku kidogo unasikia pastor, kuna makosa ilifanyika. Yaani anytime ukisikia kuna makosa ilifanyika, jua mpendwa alianguka, si makosa ilifanyika.
Something happened, pastor.
Ilianza na nini? They refused to recognize the pattern.
Walikosa kutambua mtindo.
It starts with the eyes.
Inaanza kwa macho, inaenda kwa tumbo.
It goes to the desire, the hunger. What this can do to my stomach.
Zile njaa. Hii inaweza nifanyaje tumbo langu?
What this can do to my social status.
Hii inaweza nifanyaje kwa jinsi inavyoonekana?
Nitakuwa na pesa mara hiyo hiyo. Acha niende nalo nalo, liwe na liwe.
Nitapata do wakati huo.
We, recognize the pattern.
Let it go the way it has to go. Tambua mtindo.
Name it.
Litaje.
When you begin to name it, it breaks its power.
Unapoanza kulitaja, inapata kuvunjika nguvu zake.
When Joseph named that whatever thing Potiphar's wife wanted to do was an abomination,
Wakati Yusufu alitaja kile mke wa Potifa alichotaka kufanya ilikuwa jambo la chukizo, alipata nguvu za kukimbia.
he got the strength to run away. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Remember who provides. Number two. Remember who provides.
Kumbuka nani anayetosheleza.
I want to finish. Remember who provides.
Kumbuka nani anayetosheleza.
We grab because we don't trust.
Tunapata kuchukua maana hatutumaini.
Tunanyakua kwa sababu tunafikiri hatuamini huyu mwenye ametuambia atawatupatia. We grab because we don't trust.
Amina. Tunachukua maana tupate kumwamini.
But Jesus said, seek ye first the kingdom of God and his righteousness and his purity and his faithfulness and his kindness, and all these things shall be added unto you.
Yesu akasema tafuteni mwanzo ufalme wa Mungu na haki yake na utakatifu wake na uaminifu wake na wema wake, na hayo vingi mambo mengine yataongezewa kwenu.
Number three, obey in small things.
Jambo la tatu, kutii mambo yaliyo madogo.
Instructions are given.
Maagizo yanapeanwa.
Unaweza uliza pasi, kwani Mungu anatupea instructions aje? Through his word.
Mungu anatupatia maagizo kupitia kwa neno lake.
When you make his word your constant to go to place,
Unapofanya neno lake, unapofanya neno la Mungu kwa mahala pa kuendea, unaanza kusikia akiongea na wewe.
you can begin to hear him speaking to you. Obey small things, small instructions.
Kutii mambo yaliyo madogo, maagizo yaliyo madogo.
Achan fell over a robe and silver.
Achani aliangukia dhahabu na fedha.
Saul fell over sheep and oxen.
Saulo akaangukia mifugo iliyo minono.
You can choose to obey.
Unaweza ukachagua kutii.
When something is defined as a sin, when something is defined as a sin,
Wakati kitu imepata kusema kama dhambi, usiite udhaifu.
don't call it a weakness. Stop calling it a weakness.
Acha kuita udhaifu.
Oh, I have a weakness of taking people's things.
Niko na udhaifu wa kuchukua vitu vya watu.
I have a weakness of sleeping around.
Niko na udhaifu wa kulala.
It is the sin of fornication.
Ni dhambi msherati.
It is the sin of adultery.
Ni dhambi ya zinaa.
Call it by name so that you can defeat it.
Iite kwa jina ili uishinde.
Yeah, no amen there, and it is okay.
Hakuna amina hapo, lakini ni sawa.
Humble yourself.
Jinyenyekeze mwenyewe.
Humble yourself.
Jinyenyekeshe mwenyewe.
He says God opposes the proud in James chapter 4 and verse 6.
Katika Yakobo 4:7 inasema Mungu pinga wenye kiburi.
Humility is simply saying, God, I don't know better than you. I'll wait on you.
Unyenyekevu ni kusema Mungu sijui iliyo bora zaidi yako na kungojea wewe.
Three gates, one choice.
Malango matatu, chagua moja.
You can choose to enter through that gate
Unaweza ukachagua kuingia kwa hiyo lango
and go straight to your destruction.
na uende moja kwa moja kwa uharibifu wako.
You can choose to stand at the gate and resist the enemy and save your life and bring blessing to your life and bring recognition the godly way in the name of Jesus.
Unaweza ukachagua kusimama kwa lango na umpinge adui na uokoe maisha yako, ulete baraka kwa maisha yako na lete kutambulika kwa njia ya kiungu katika jina la Yesu.
Probably you are in a place right now.
Pengine uko katika mahali sasa, uko katika shida.
You are in trouble. That valley that Achan was burnt and was destroyed in
Hiyo bonde ambayo Achani aliharibiwa
was called the valley of trouble.
ilikuwa inaitwa bonde la shida.
But you know what God says in Hosea chapter number 2?
Lakini unajua Mungu anasemaje katika Hosea sura ya 2?
That he will have mercy and cause that door, that valley of trouble to be a door of hope.
Ya kwamba atakuwa na huruma na asababishe huo mlango wa shida ikapate kuwa mlango wa tumaini.
So God is still extending his mercy.
Mungu ananyoosha rehema zake.
That you went and took their cursed things.
Kweli ulienda ukachukua vitu vilivyo viovu, ya kwamba umekuwa ukitumika kwa kutotiifu, lakini sasa uko katika shida.
That you have been serving disobediently. And right now you are in trouble. Everything you are trying to do is not moving.
Chochote unachojaribu kufanya hakisongi.
Every investment you are trying to put is not bringing forth any fruit.
Chochote unachojaribu kuweka hakileti matunda.
Could you take some steps back and begin to think, do I have some accursed things?
Je, unaweza ukachukua hatua na ukaanza kuangalia? Je, niko na vitu visivyopendeza?
Am I walking in obedience to God?
Je, ninatembea kulingana na maagizo ya Mungu?
Is my disobedience causing me to strain and to struggle and to hustle and not to have things?
Je, kutotii kwangu kunanisababisha nikapate kung'ang'ana na nikapate kutopata matunda?
God is calling us into a place of repentance.
Mungu anatuita katika mahala pa toba.
Joshua told Achan to give God glory by confession.
Yoshua akamwambia Achani ampatie Mungu utukufu kwa kukiri.
Today I challenge us to give God glory by confession.
Leo nawatia changamoto tumpatie Mungu utukufu kwa kutubu yale mambo ambayo tumefanya kwa kutotii Mungu,
That those things we have done disobediently unto God, and yet they look okay and decent,
ili hali yanaonekana yako sawa
but it is a disobedience to God.
na ni chukizo kwa Mungu.
I challenge us today that we give God glory by confession.
Nawatia changamoto leo ya kwamba tumpatie Mungu utukufu kwa ni kweli Mungu tuko katika bonde la shida.
And ask God, yes, we are in the valley of trouble. We are losing on a daily basis.
Tunapoteza kila siku.
But cause that valley of trouble to be a door of hope.
Sababisha huo mlango wa shida ukawe mlango wa tumaini,
So that when you come into our lives now, oh, you will remove every reproach from amongst us.
ili unapokuja kwa maisha yetu sasa
You will remove every struggle from amongst us.
utaondoa kila aibu katikati yetu, utaondoa kila mng'ang'ano kutoka kwetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You are there and you look into your life.
Uko pale unatazama maisha yako, kunayo makosa uliyofanya, ulienda njia ya makosa,
There are those mistakes that you did. You went the wrong way. And although it was covered somehow, maybe it was not noticed.
na ingawa ilitambulika, pengine haikujulikana, kuna mtu aliyejua, lakini Mungu akaiona.
Maybe nobody knew. But God saw it. And God is the ultimate king.
Na Mungu ndiye mfalme mkuu, anajua kila siri yetu.
He knows our every secret. There is nothing we can hide from God.
Kuna kitu tunaweza kuficha kutoka kwa Mungu.
The pastor might not see it. The prophet might not see it.
Mchungaji anaweza kutoiona, nabii anaweza kutoiona,
But God, the eye, the one that sees everything, He is the seer of your life.
lakini Mungu anayeona kila kitu, yeye anaweza maisha yako.
Why are you running from God?
Nini unamtoroka Mungu?
Come back to Him. Ask Him, Father, I am here.
Mrudie kwake, mwambie Baba, nimerudi, niondoe kutoka kwa bonde la shida, nilete katika mahala pa rehema, nilete katika mlango wa huruma.
Remove me from the valley of trouble. Bring me to the mercy. Bring me to the door of mercy. I have looked into my life. I have seen the disobedience, failure to obey the instructions that you gave.
Nimeangalia maisha yangu, nimeona kutotii, kutotii agizo ulizonipatia,
I went on because of the satisfaction of my belly, because of the lust of the flesh.
nikaenda sababu ya kutosheleza kwa tumbo langu, kwa sababu ya tamaa ya mwili.
But I come today, Lord, with confession and repentance and ask you to forgive me and bring me back to the place of mercy.
Lakini nakuja leo Bwana na kukiri na toba na kukuuliza ukanisamehe na ukanirudie katika mahala pa huruma, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. He is a merciful God.
Yeye ni Mungu mwenye huruma, yeye ni Mungu mwenye rehema.
He is a merciful God. Come and amend your ways with him.
Tengeneza njia zako na yeye.
Come and amend your ways with him.
Kuja utengeneze njia zako na yeye.
It is only the Lord that can make straight your paths.
Ni Bwana anayeweza fanya mapito yako kuwa sawa.
It is not your HBC leader.
Si kiongozi wako ushirika nyumbani, si kiongozi wa kundi lako, si yule anayekuongoza, anayefanya mapito yako kunyoka.
It is not your pastor group. It is not whoever that is leading you. But make straight your paths. Otherwise, destruction is waiting.
La laiti angamizo inakungojea, haribio inakungojea.
Destruction is waiting. The rebellion has been defined as divination, as a sin of witchcraft.
Akuasi kumetambulika kama dhambi la uchawi.
Don't be a witch in the presence of the Lord.
Usiwe mchawi uweponi mwa Mungu, usiwe mkanguzi sababu naamini Mungu.
Don't be a diviner because you are rebelling God. Embrace his rebuke.
Na imekemewa.
Embrace his rebuke.
Mahala pamekemewa.
Embrace his rebuke. Embrace his rebuke.
Kumbatia kukemewa.
Embrace his rebuke.
Kumbutia kukemewa
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Forget about what people will think about you and the status that you have acquired maybe in church or in your workplace.
Sahau vile watu watakavyosema juu yako na hali ambazo umepata kanisani ama mahala pako pa kazi.
This is a time of reconciling with God.
Huu ni wakati wako wa kupatana na Mungu.
Everything that you have tried to put at work, it is failing because there are some compromising things that is amongst your life,
Chochote umejaribu kuweka kinaanguka, sababu kuna vitu katika maisha yako ambavyo vimekubaliana
amongst your companies, amongst your accomplices.
katikati yako.
Come out of them and be holy.
Toka katikati yao na uwe mtakatifu, toka katikati yao na uwe safi, asema Bwana Mungu mwenye enzi.
Come out of them and be pure, says the Lord God Almighty. In the name of Jesus, I want you to bow down your head.
Katika jina la Yesu. Taka uinamishe kichwa chako, inamisha kichwa chako, tazama hema yako.
Bow down your head. Look into your tent. What have you buried in your tent?
Ni nini umeficha kwa hema yako?
What have you taken in the tent?
Ni nini umepeleka kwa hema yako?
What is that accursed thing that you have hidden?
Ni nini hicho jambo lisiyopendeza umeficha?
People don't know that you went to that witch doctor.
Watu hawajui ulienda kwa huo mganga.
People don't know that you went to consult in a diviner's house.
Watu hawajui kwamba ulienda kwa mkanguzi.
People don't know that you gave a bribe in order to get that job.
Watu hawajui kwamba ulitoa hongo ili upate hiyo kazi.
People don't know that you slept with that man so that you can gain that status that you are looking for.
Watu hawajui kwamba ulilala na huyo mtu ili ukapate hiyo hali unayotafuta kuonekana.
People don't know that you have gone to bow to strange altars
Watu hawajui kama ulienda kuinamia madhabahu ya kigeni
to acquire a certain level of recognition.
kupata kiwango fulani cha kutambulika.
God is calling you.
Mungu anakuita.
Time is ticking.
Wakati
Destruction is at the gate.
haribio iko langoni,
But there is mercy right here.
lakini kuna rehema hapa.
That though you have led a life of trouble, today God is calling you to a place of mercy,
Ingawa umeishi maisha ya shida, leo Mungu anakuita ukauje mahala pa rehema, mahala pa msamaha kwa jina la Yesu.
a place of forgiveness. In the name of Jesus. I want you to go before the Lord.
Taka uende mbele za Bwana, taka ukatubu, taka ukakiri,
I want you to repent. I want you to confess. Because you know of this gate that you have struggled with.
maana unajua hii lango ambao umeng'ang'ana nalo.
Some of us is the gate of the eyes.
Baadhi yetu ni lango la macho, tunaangalia vitu vilivyokatazwa,
We look at forbidden things. We look at things that are not supposed to be at our time, allowed.
vitu ambavyo havistahili kuruhusiwa kwetu.
What is a married man doing in a pornography site?
Ni nini mwanaume aliyeoa anafanya katika eneo la pornography?
What is a young man doing in the pornography site?
Kijana anafanya nini kwa eneo la pornography?
They are pleasing to the eyes.
Wanatumbuiza macho,
They are pleasing to the eyes.
wanatumbuiza macho.
But destruction is encroaching your tent.
Angamio inakaribia hema lako,
Destruction is coming into your life.
angamio inakaribia maisha yako.
God is extending his mercy to you.
Mungu ananyoosha rehema zake kwako.
In the days of Achan, there was no mercy.
Katika nyakati za Achani hapakuwa na rehema, wakati wa Sauli hapakuwa na huruma, wakati wa Adamu na Hawa hapakuwa na rehema.
In the days of King Saul, there was no mercy. In the days of Adam and Eve, there was no mercy. But thank God for Jesus.
Lakini ashukuriwe Yesu, ashukuriwe Yesu.
Thank God for Jesus. It doesn't matter what you have done.
Haijalishi kile umefanya, haijalishi muda ambao umelala,
It doesn't matter how long you have slept around. It doesn't matter the illegal relationship you are into.
haijalishi uhusiano usio sawa umekuwa nao, Mungu anakuita mahala pa kutubu.
God is calling you to a place of repentance. God is calling us as Barnabas to a place of repentance.
Mungu anatuita kama Barnabas, mahala pa kutubu.
To stop bowing to strange gods.
Tuache kuinamia miungu ya kigeni, tuache kuinamia miungu ya kigeni.
Stop bowing to strange fires. He says, be holy for I am holy.
Anasema kuwa mtakatifu, maana mimi mtakatifu.
There is a level I will not walk with you because you have mixed yourself with the worship of idols, with the worship of the pagans, with the festivals of the pagans.
Kuna kiwango sitatembea nawe, maana umejichanganya katika kuabudu sanamu, katika kuabudu kwa mataifa, katika kuabudu kwa mataifa.
Come out of them, all my people.
Toka kwa mataifa, enyi watu wangu, tokeni kwa mataifa, watu wangu, jitakaseni mbele zangu, ili nikatembee nanyi.
Come out of them, all my people. Sanctify yourself before me, that I may walk with you. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Have mercy upon us, O Lord.
Kuwa na rehema juu yetu Bwana.
We have desired to be fruitful, but we cannot be fruitful, O God, when we are engaging with the systems of the world, when we are engaging with the system of the pagans, when we are engaging in worship of idols, when we have defiled the temple of God, Master, have mercy on us.
Tumetamani kuwa wenye kuzaa, hatuwezi tukawa wenye kuzaa wakati ambapo tumejichanganya na vitu vilivyo chafu, wakati tunapoingia katika mifumo ya mataifa, wakati tunapoingia katika kuabudu wa sanamu, wakati tumenajisi hekalu la Mungu. Mungu Bwana, kuwa na rehema juu yetu, tusamehe Mungu.
Forgive us, O God. We have not been truthful to our wives. We have not been truthful to our parents.
Hatujakuwa wa kweli kwa wake zetu, hatujakuwa wa kweli kwa wazazi wetu, hatujakuwa wa kweli kwa watoto wetu Bwana.
We have not been truthful to our children, Lord. I pray today, Lord, have mercy on us.
Naomba siku ya leo Bwana, Kapate rehema kwetu.
Have mercy on us, Lord.
Kapate rehema kwetu.
Have mercy on us, Lord.
Kapate rehema kwetu.
Have mercy on us, O God.
Kapate rehema kwetu.
Have mercy on us, O God.
Kapate rehema kwetu Bwana.
I kneel before you, Lord Jesus, on behalf of my brothers and my sisters.
Bwana, napiga magoti mbele zako. Kwa niaba ya ndugu zangu na dada zangu.
Because, Lord, we have allowed strange gods.
Maana Bwana tumeruhusu miungu ya kigeni.
We have allowed strange fires. No matter how fruitful we desire to be, there is iniquity amongst us, oh God.
Tumeruhusu miungu ya kigeni. Laiti vile tunavyotamani kuweza kuzaa. Kuna dhambi katikati yetu.
There is sin amongst us, Father.
Kuna dhambi katikati yetu.
We have pulled each other down. We have destroyed each other's reputation.
Tumevuta moja chini. Tumeharibu moja mwingine.
We have spoken against each other behind our backs.
Tumenena kinyume moja kwa mwingine.
And yet, Lord, we expect you to move in our midst, oh God.
Na Bwana tulipokutazamia ukatembee katikati yetu, e Mungu.
Have mercy, Lord.
Tuwe rehema.
Have mercy, Lord.
Kuwa na rehema juu yetu.
Have mercy, Lord.
Kuwa na rehema kwetu Bwana.
Have mercy, my Father.
Kuwa rehema Mungu wetu.
Have mercy, oh God.
Kuwa na rehema Mungu wetu.
Have mercy on us, Lord.
Tuonee rehema Mungu wetu.
Our hands, as we lift them up, Father, they are dripping with blood, oh God, because of the people we have brought down.
Mioyo yetu, mikono yetu hapo Bwana, imemwaga damu. Maana kuna watu tumeleta chini.
Have mercy on us.
Kuwa na huruma kwetu.
Have mercy on us, Lord.
Kuwa na rehema kwetu.
Wives are crying
Kwake wanalia
because of the torture they have been taken through by their husbands.
sababu ya masumbufu yamefanyiwa na waume zao.
Husbands are crying, oh God, because of the pain they have been taken by their wives.
Waume wanalia sababu ya uchungu wamefanyiwa na wake zao.
Parents are crying, oh God, because of the pain their children have brought upon them.
Wazazi wanalia sababu ya uchungu umeletwa na wazazi.
There is anger, there is bitterness, there is unforgiveness, Lord.
Kuna uchungu, kuna kutosamehe Bwana.
There is revenge, my Father.
Kuna kizazi Bwana.
We cannot move with you if all these things are not removed.
Tuwezi tukatembea nawe haya mambo yakiwa hayajaondolewa.
Forgive us, Lord.
Tusamehe Bwana.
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 Forgive me, Lord.
Tusamehe Bwana.
Oh, my God.
Yena mayandabu.
In the days of Achan, there was no mercy. They were destroyed together with their families, Lord.
Hakuwa na rehema wakati wa Achani. Waliharibiwa na jamii zao.
God, you are merciful to extend mercy to us today.
Bwana, uko na rehema kutunyoshea rehema.
That only if we confess unto you, Lord, you are faithful and just to forgive us.
Bwana, tunakiri kwako.
You are faithful and just to forgive us, Lord.
Umwaminifu wa haki na kutusamehe. Umwaminifu wa haki kutusamehe Bwana.
Remember mercy, my Father.
Bwana, tuone rehema.
Remember mercy, oh God.
Oh, Bwana, tuone rehema.
Somebody cry unto the Lord.
Tuamlilie Bwana.
Somebody cry unto the Lord.
Tuamlilie Bwana.
Somebody cry unto the Lord.
Tuamlilie Bwana.
Ask him to show you disobedience that you have followed.
Urise akakuonyeshe kutotii ambao umefuata.
Ask him to show you any manner of sin, any manner of iniquity that you have covered because of social status.
Mwambie Ulize akakuonyeshe kila aina ya dhambi, kila aina ya dhambi ambao umefunika sababu ya hali ya kuonekana, sababu ya hali ya kujionekana uko maana
Because of social status. It is acceptable in the society,
hayakubalika kwa jamii,
but it is not acceptable in the eyes of the Lord.
lakini haikubaliki machoni pako Bwana.
It is not acceptable in the eyes of the Lord.
Kubaliki machoni pa Bwana.
Why are you doing this to your wife?
Kwa nini unafanyia mke wako hii?
Why are you doing this to your husband?
Kwa nini unafanyia hii mume wako?
Why are you doing this to your children?
Kwa nini unafanyia hii watoto wako?
It is not acceptable for the Lord. The Lord is crying unto us that we may come to a place of holiness, that we may come to a place of purity.
Haikubaliki kwa Bwana. Bwana, anatulia tukafike mahala pa kutubu, tukafike mahala pa usafi.
Yes, He will give us the ability to be fruitful, to increase, but we must be clean.
Tusamehe Bwana, tufike mahali pa usafi, tukawe wenye yeye, tukapate kuwa wasafi.
We must be pure.
Tusamehe Bwana,
We must be clean.
tustahili kuwa wasafi,
We must be clean.
stahili kuwa wasafi.
He says, I do not desire sacrifices and burnt offerings.
Sema ya kwamba sikutamani, nilitamani utii.
I desire obedience. Oh, hear ye, Barnabas.
Hapa Barnabas,
The Lord desires your obedience.
Bwana anatamani utiifu, si utiifu kwa wanadamu, utiifu kwa Mungu.
Not obedience to man, but obedience to Him. Remember mercy, Lord.
Tuone rehema Bwana,
Remember mercy, Lord.
tuone rehema Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana,
Forgive us. Forgive us, Lord. Forgive us, Lord.
tusamehe Bwana,
Forgive us, Lord.
tusamehe Bwana,
Forgive us, Lord.
tusamehe Bwana,
Forgive us, Lord.
Bwana,
I want to invite people before here.
taka nialike watu mbele zake
Those that are truly saying, Lord, I desire your forgiveness.
wanaosema kwa kweli, tamani msamaha wako, tamani msamaha wako.
I desire your forgiveness. Forget about what people want to look at you.
Sahau vile watu watakavyokuangalia.
Here is your moment with God.
Ni wakati wa Mungu.
Could be this is the turnaround.
Pengine ni wakati wa mabadiliko, pengine ni wakati wa kubadilika kwa maisha yako, pengine huu ndio uponyaji umetazama, huo ni mabadiliko unaotazama.
Could be this is the turning point of your life. Could be this is the healing you are looking for. Could be this is the turnaround you are looking for. It is not in connection with men.
Oh, haina unganiko na wanadamu, haina unganiko na yule unayejua, lakini unaonyesha baba yako.
It is not in connection to whom you know, but connection to your Father. Come and prostrate before him.
Kuja mbele zake, kuja kukakubali.
Come and kneel before him. Our God is merciful.
Mungu wetu ni mwenye rehema.
Oh, God of our glory.
Erebakaibo yelebo rekebe
Ratabalosh brande.
andeshekeramayakata
Rana masumbre rekeshata.
ahabo yademaya o erebo shina mandabo kereke yaka
Oh. Yeah.
andeseketebe.
Have mercy, Lord.
Tuone rehema Bwana,
Have mercy, Lord.
tuone rehema Bwana,
Have mercy, Lord.
tuone rehema Bwana, tuone rehema Bwana.
Have mercy, Lord. Some of you, there are people you need to release from your life.
Kuna baadhi ya watu unahitaji kuachilia kwa maisha yako.
Some of you, you are too bitter because of some things that happened to you.
Baadhi yenu mko na uchungu sababu ya kitu kilichotendeka.
The Lord says, set it free. Bring it to me.
Bwana anasema mlete.
The Lord says, come and test me and see if I will not help you.
Bwana anasema njoo unijaribu uone kama sitakusaidia. Baba bushiki.
Come.
Yebe sekebe. Njoo.
Allow the Lord to heal your heart.
Ruhusu Bwana akakuponye.
Allow the Lord to heal you.
Ruhusu Bwana akakuponye.
Allow the Lord.
Ruhusu Bwana akakuponye.
Allow the Lord.
Ruhusu Bwana akakuponye.
Please let there be no movements anymore.
Pasiwe na kutembea kokote, pawe na utulivu.
This is a very crucial moment.
Huu ni wakati muhimu,
It is a make it or break it moment for you.
wakati muhimu.
Pride will tell you you have come too far.
Kiburi kitakwambia umekuja kutoka mbali.
Pride will tell you nobody saw you doing it.
Kiburi kitakwambia hakuna aliyekuona ukifanya.
Pride will tell you it is normal for the society nowadays.
Kiburi kitakwambia ni ya kawaida kwa jamii sasa.
But surrender will say it is a sin that you committed.
Lakini kujisalimisha itakwambia ni dhambi.
Submission will call it an iniquity.
Kunyenyekea itaita dhambi.
Let the Lord begin to minister to you.
Wacha Bwana aanze kukuhudumia. Yekerebe andubaka.
Oh, Shabrerekaya noza. Ararabasandele bararoshiane. Hear the cry of the women, Lord. Hear the cry of the men, Lord.
Sikia kilio, sikia kilio cha wanaume Bwana.
Hear the cry of the youth, oh God.
Sikia kilio cha vijana.
Oh, Father, have mercy.
Ndio, kuwa na huruma.
Forgive us where we have erred, Lord.
Tusamehe pale tumekosa,
Where we trusted our own judgment.
pale tulipo tumaini hukumu wetu, pale ambapo hatukukuuliza mwongozo,
Where we did not care to ask you for direction. Where we embarked on works, oh God, without consulting you.
pale ambapo Bwana tulienda pasipo kuuliza.
Have mercy, Lord.
Tuuliza Bwana.
Gates are there.
Bwana
But we have a choice today
tuko na chaguo siku ya leo,
to walk with you.
tembea nawe.
Help us to remove the masks on our faces.
Tusaidie Bwana kuondoa tamaa zetu.
Help us, Lord, to remove every pretense in our faces, Lord.
Tusaidie Bwana tukaondoe kila kujifanya kwa uso zetu,
And accept your rebuke.
na tukakubali kukemewa kwako,
And accept your counsel.
Msamaha kuchukua ushauri wako,
so that it may be well with us,
ili ikawe kwema nasi,
and that it may be well with our families, and that it may be well with our children.
ili ikawe kwema na jamii zetu, ili ikapate kuwa kwema na watoto wetu,
In the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu.
Have mercy on us, Lord. Please take away every sin, every iniquity, every impurity, Lord, so that you may bring us to a place of power,
Ondoa kila dhambi, ili ukatulete mahali pa nguvu,
a place of experiencing you, Lord, in realms of glory
mahali pa kukuhisi katika utukufu
that we have never been to.
ambao hatujawahi kuwa,
In the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu,